Mnataka Chemu aongee, Chemu anaongea based on what the boyfriend has said. Hajui side ya Kiki. So exactly, so nasema nataka msikize both sides, then now you make the conclusion. Maumbu wa nyinyi comment section, kazi tu kudakia kama mashazi. Na hivyo ndio mnakuwaga wajinga, mnakuja mtu anakuja anawaambia na amevunjika mguu, kumbe amejipaka damu ya urongo na mnachanga kumanyoko nyinyi, umbu wa nyinyi. Blood fucking, ninaweza wa mute mkanyamaza vimbelembele, matako ya fisi manina. Let's hear the both sides. Thank you.
Hey, Miss Joy, asanti umetusupport. Kanairo, hata mi nilisikia hiyo story yako ati vile unaanikana.
Nini hizo Kanairo ameshika?
Potea. Nini inaendelea? Kina Kiki wanakuuliza nini Kanairo? Kanairo?
Alianikana.
We.
Okay, I think niko nyuma na hii story, wacha nisikize.
First of all, sijui alikuwa ananikolinge wako kwa call, then Timo anatumia simu ingine.
Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukuwe na hizo picha za huyo mtu. Ah, ati sio ya kitambo, ni kwa vile hakuwa na filter. But hizo zingine tunaona ni kadogo kadogo, Bazenga amejaa.
Bazenga amejaa na hata kifua imejaa kweli kweli.
Eh, na hii hapa inakaa hapa hivi ni kama aliweka Bazenga, ni kama aliweka manyonyo juu ukiangalia hizi picha zingine manyonyo yako kadogo hivi unakashika kwa mkono.
Huyu Bazenga unajua nilimjulia wapi Meet the One?
Mm?
Huyu dem nilimjulia hapa TikTok. Kuna siku moja ilikuwa kama I think saa 9 hivi ya usiku hapa saa 10.
Mm?
Nikaclick TikTok nikaingia. Nikapata Bazenga akilia. That time ndio nilijua huu Bazenga nani. Alikuwa analia anapiga nduru, imagine anasema mamake amefariki. Sijui ni kama ulisikia hiyo story. Na imagine alikuwa
Yani nisikia
Wewe story mimi najua yenye alisema mamake walikuwa wanataka
amelewa na alikuwa anadanganya.
Ikakuja kusemekana ni uongo.
kuchanga.
Sasa Chris, I think watu wakalialia, sijui nani, sijui ni Big Daddy ama sijui nani, kuna mtu alipigia nyumbani.
Big Daddy. Mm.
I think alipigia mpaka akaongea na mamake, watu wakashtuka.
Si ndivyo wanacharaswa nayo siku hizi, akicharasa na mtu anaambiwanga wewe unakuja hapa kufeki nini?
Imagine alifanya nitoe machozi 3 am juu nilipata anapiga nduru anasema nimepata news mamangu amefariki. Na kwamba imagine machozi ilitiririka, nikamhurumia, nikaanza kulia naye. Asubuhi nasikia ni uongo, nasema we, this app is dangerous.
Eh, hii kitu nilisikia kwa Big Daddy. Mimi nimekuja kumjulia kwa Big Daddy. Kuna siku nyingine nilikuwa nacharasa na JB akakuja akaingilia nikawacharaza wote, kaokota wote.
Akumbuka.
Hapo hivyo ndo akakuja akanini akarudika akaambia Big, akaenda akalilia Big Daddy. Mimi amenicharaza sijui nini nini. Nikamwambia nitamcharaza tena kama mind her business.
Sijawahi muona Facebook Bazenga Derrick.
But amekuwa nasikia alikuwa Facebook pia huko FB.
Facebook mpaka ukue ulikuwa Globe. Kama ukuwa Globe Connecting People ukuwa Facebook. Hiyo ingine si Facebook. Kuna group ilikuwa inaitwa Globe, the Globe Connecting.
Mm.
Hapo ndio sasa unasikia watu wa Facebook. Group ya kina Raf, Muli, Sonu.
We? But anasema yeye ni housewife mwenye analipwa. Anataka kufanya kazi.
Tunapeleka Ramuli Germany.
Eh?
Nani?
Ramuli tunampeleka Germany.
Ralph.
Yeah.
Rafa haikuangi na Germany.
Ralph alisema anakuja kutembea sijui lini August.
Tunampeleka akae na nyinyi huko.
Kwa nini?
Meet the One.
Yes, please.
Unaletewa Raf Muli ukae naye?
No, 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 Ralph Mule alikuwa ametuambia juzi kwa live anataka kuja kutembea. Ako na brother yake, si twin brother yake ndio ako huku.
Wewe Pesh, mbona unauliza hivyo? Akiwe Pesh.
Peshi si twin brother wa Mule ako huku.
Wachana na the one.
Sijui twin brother ama twin sister ako I think Swiss ama sijui ni Germany. Ako huku.
Nimeuliza hivi juu kama Meet the One I think anaishi peke yake.
Mimi naishi peke yangu mwenzangu.
Midewani anakuja Florida.
Yako unajua kitu peke yako kuna advantage.
Mimi naishi mimi nilichoka kuishi na hao wazungu.
Unaweza host mwenye unataka.
Mimi sitaki stress.
Midewani anakuja Florida.
Peshi mimi hii Ujerumani kuishi na hao wazungu wanapanga mtu stress. Eh. Sasa ningekuwa hapa sinaona kama nani JP ako tap tap the screen na uko na mzungu. Sasa afadhali niishi peke yangu ni hustle.
Hata kusema watu wakomboka.
Eh. Hiyo niko na mzungu na siwezi lala. Hatuwezi kucuddle.
Mnarushiana malaya.
Hatuwezi hata kucuddle. Uko kwa live stream ukitap tap the screen throughout. Ukienda kulala ndio huyo anaamka. Mambo gani hayo? Si nikae peke yangu. Sitaki hizo stress. Ah ah.
Ukienda kulala ndiye anaamka mnafanya shifts.
Eh. Eh? Akirudi kwa nyumba uko live. Hata hujui kama
Hakuna kitu mi what I know is hakuna kitu kitamu kama pesa yako anyway.
we your money is good bwana. Hata kama utaenda kuosha hao wazee matako, but it's your money. Ikikujanga ijajiandika kama ulienda kuwaosha matako.
Kwanza hizo kazi za nursing ziko na doo sana.
Mm. Ikikujanga inakuanga ni your money, ijajiandika kwa you are a nurse, you are Altenpflegerin, Krankenschwester, watu no.
Mm.
Hata ukienda uoshe choo haikujangi imejiandika Toilet Reinigungs, Putzfrau.
You are just making money.
Kama kuna kazi iko na doo inalipa vizuri na ukisomea inalipa vizuri ni hizi nursing watu wanadharau by the way.
Un yeah, nursing. Alafu unajua nursing ni kazi ambayo okay, nimeona
Lakini nyinyi by the way jinani, nyinyi wenye mko TikTok. Si nyinyi mnasema nyinyi like watu wenye wa Germany. Mtu anasema mi ama nurse ama mi ni daktari nafanya hospitali. Kwa live zote wenye wanaongea. Mpaka nikauliza mbona mtu yote mwenye anatoka Germany ndio anasema hiyo kitu?
no, kuna actually okay, Ujerumani kuna nurse ambaye unafanya kwa hospitali like Krankenschwester, but sahii imekuwa kitu kimoja. Sahii wanasoma kitu kimoja inaitwa Fachfrau Fachmann.
Mm.
Alafu kuna Altenpflegerin na Altenpfleger. Unaona? Sasa Altenpflegerin ni wale wamesomea like manurses wa wazee wa kukaa huko kwa old people, so kuangalia kwa unaona so ni different but wako huku most of
You mean Pflegefachkraft?
yes. Unaona sasa kama kuna huko kwa Altenpfleger kuna Pflegefachkraft and then Pflegefachmann. Alafu sasa kwa Krankenhaus kuna kwanga na Krankenpfleger na Krankenschwester. Juu mwanaume hawezi itwa Krankenschwester na ni mwanaume, so inakuwa ni Krankenpfleger.
Mm. But siku hizi I think iko generalized.
So but
Hata ukifanya hiyo Pflegefachkraft you can still go and work in hospital kama Krankenpfleger.
yes, sasa iko tu iko moja, nyinyi wote mnaitwa Fachmann na Fachfrau, nyinyi wote.
Mm-hmm.
So but huku Kanero, huku Ujerumani, mi naweza kuambia most of people, most of Africans especially, na sisemi most of East African people ni nurses, wanafanya nursing, wengi wao wamesomea. Na Ujerumani kuna kila kazi. Kutap tap the screen, it's your option, your opinion. Umeamua kutap tap the screen, but my dear, we have jobs here. Kuna jobs hata watu wa kuosha wanalipa pesa mingi sana kwenda kuosha mahali huko, you still get money. Mm.
Kufagia.
Kufagia. Alafu najua huku kwetu hatufanyi kama huko kwenu mnafanya masaa sijui 24. No, no, no. No. Unaamua unafanya masaa zako kadhaa, unaenda nyumbani, lakini unaingiza pesa.
Mm.
Mm. Sasa mi nikitap tap screen you are abroad, na huyo mwenye ako Afrika afanye aje? Not good. Not good at all at all. But
Na Meet the One hujarast kukuja kunisupport nikitap tap
wapi?
kwangu, na ni wewe unajua vizuri ni wewe ulifanya niangushiwe.
Uangushie nini?
Niangushiwe main account nikitusiana kwako.
Jamani, wewe ulimtusi kale katoto. Unaona sasa Geoffrey wako wote pamoja na ako katoto.
I Jove amerudi na hiyo chali.
Yeah, wanaongea, wamerudiana, wame unblock each other.
Guy. Na nilisema hapo, nilisema wenye wanaingilia hii story hao watu wanarudiana pamoja.
Mm.
Na imagine mi niliangushiwa account nikitusi yako chali.
Tena hata wako hiyo hiyo siku jioni yake alipewa waliongea waliunblockiana akampatia account.
Mm.
Although Geoffrey akaenda tena kutukanana huko kwa Wakisii tena. Ah, wakale tena. Hapa kijana kakachukua akaunti yake tena. Sasa hii tena jana nimeambiwa tena leo wako okay, wako amemunblock wanaongea.
Lakini hiyo relationship, hizo relationship za hivyo zinakuanga mbaya, zinaishanga vibaya.
Yeah. But hiyo kina Geoffrey mi singependa hata warudiane, maana hao wanaweza pigana wakiwa peke yao wakauana. Juu ule kijana anasikia ana hasira. Geoffrey naye akila ana hasira.
Mm-hmm.
Mm. So au hivyo hawafai kukaa pamoja, na kama wanakaa pamoja kukuwe na mtu hapo wa kuangalia. Wakianza vita at least unawasaidia kuwatoa bure.
Hakuna relationship huisha mbaya kama hiyo yenye mnapigana, mnapokonyana vitu, mnapelekana kwa polisi, alafu mnarudiana. Hizo vitu zinaishanga vibaya.
Mm.
Thank you Miss Joy. Hey, yeah.
Hata afadhali utoke kabisa.
Mnaweza shangaa.
Because venye mnarudiana ndio sasa the second time inakuwa mbaya, alafu mna solve mnarudiana, third time inakuwa worse, inaendelea ikikuwa vibaya mpaka mmoja anakatwa macho.
But Geoffrey ako in love. Geoffrey wetu ako in love, yeye na ako in love.
Tumesema ako na hasira mpaka huyu kijana anaambia Geoffrey nitakuua. Sasa inakujanga kuisha vibaya.
Ule kijana ana hasira. Peshi ule kijana ana hasira. Hmm? Ule kijana asha
Atakuja kumkata.
Mkenya ashakwambia matako iko kwa shingo.
Na prefer tu watu weusi, na prefer watu wetu, na prefer sijui sababu ya culture, na kula chakula the same. Saa ingine mimi huwa sielewi hata hizi fans za wazungu. Huwa sielewi vitu zao, culture zao.
Mi napenda tu wazungu.
But mi nasema ngata nikukuja kuachana na mzungu wangu, I think nitadate Mwafrika
Unajua kwanza hata mimi hata yangu hata mimi nalalamika ni pesha hata sijui ulifanya aje yako ni Kijerumani.
in future.
At least huku tunaongea Kizungu.
Lakini imagine mimi nikienda nikioa mzungu sitaolewa tena.
Ati kulearn a new language for me manzi hata sijui hiyo ni punishment.
Eh, it's not easy. Nyi afadhali uko Australia, Miss Joy.
Yeah, niko Sydney, Australia.
Ah. Uko, yule dem, kuna dem anaishi huko anakujanga TikTok live. Anaitwanga nani?
Anaitwa?
Dalias. Elsa.
Elsa, sijui najua Jonti tuko na yeye huku, najua watu kama Wilkis tuko na yeye huku.
Sijui kama ushaimuona.
Huyo simjui.
kina Roach,
Nani mwingine mwenye anajulikana mwenye ako Australia?
kina Roach, Roach, Roach.
Na na kuna huyu dem mwingine pia anaitangwa nani?
Shitoke.
Chiki, Chiki, Chiki Chicks.
Shitoke.
Yeah.
Chiki Chicks na mwingine anaitangwa Shitoke.
Chiki Chiki Chicks, kina Roach.
Sijui Shitoke.
Roch najua ako huku lakini juu ya drama zake pia hatujaongea naye
Mhm.
sijai connect na yeye but najua ako huku.
Kuna dem mwingine alikuwa anaitwa Silantoi.
Silent.
But I think alikuwa anaishi Melbourne.
Ah, Melbourne niko 1 hour away kutoka kwa mimi niko Sydney. Ah, kuna nini hiyo sijui ni hami Australia na kona flag ya Australia. Anji, Anji uko wapi? Uko state gani? Hii ni flag ya Australia.
Mm. Nyi mlibahatika huko mulienda, ukienda US,
Anji amesema ajui ama ahamia Australia.
Ah, oh, kwa hivyo haishi Australia, nimeona tu hiyo flag.
ukienda English speaking country, yani you can, kuna advantage kubwa sana.
Ona simu nitumie kila mtu universe.
Eh, na unajua hiyo ndio kitu nilishukuru wakati tulipata opportunity za kutoka nje, si kitambo sana, tulitoka around 2018.
Mm.
Mingi zilikuwa zinakuja Thailand. Unajua Thailand huwa wanachukua watu wengi sana kutoka Kenya kwenda kufundisha kizungu huko. So mabeshte zangu wengi kutoka Coast walienda Thailand, walikuwa wanalipwa kitu kama 100,000 salo a month.
Mm.
But mi nilipata hiyo opportunity ya kukuja huku nikasema even though ilikuwa hard kwa sababu mi nilikuja na student visa. Student visa ni expensive kidogo kwa sababu lazima ulipie shule umalize kusoma but nilishamaliza.
Mhm.
So ilikuwa expensive but ni worth it.
Mm.
I prefer huku kwa sababu mali kama Thailand huwezi pata hata residence. Utaishi tu kurenew visa. Sijui Ujerumani unaweza pata residence? Pesh.
Yeah.
Ah, oh, okay. I think most of the first world countries unapata residence but Thailand nini huwezi pata residence.
Unapenda.
Sasa ona vile aki, mbona watu mnakuja kucheka ati I'm tired of USA. Sasa hiyo ndio nini?
USA sijui much about US, sijaienda US. But sijui kwa nini sipendi US.
Mimi
Naonanga US kuna racism, alafu wako hawana control ya gun, hawana healthcare.
Hata mimi
Sijaipenda US.
hapo sasa, hizo vitu zenye umesema exactly.
Mm.
Mm. Watoto wadogo wanabeba bunduki
Kwanza hiyo story ya bunduki, kila mtu anaweza kuwa na bunduki, ndio kitu wanaogopa na hiyo.
Unajua pesa yenye hawa watu wa US wanasema sijui jama, sisi wacha niwaambie, hakuna kitu kizuri kama kukuwa na health insurance.
huko we.
Hakuna kitu kizuri kama hiyo.
Mm.
Mm?
Yeah.
Imagine kama huku ukizaa hata mtoto mdogo mwenye tu ako one day old ako already insured, unaona?
Mm? Yeah. Mm.
alafu mi nilikuwa nataka mimi
Hata nini, hata Australia pia meet the one tuko na Medicare.
Alafu najua
Medical ni free. Free kabisa, haulipi.
kitu ingine kitu
Mm.
Mm.
ingine ni huku kwetu
Mm.
as long as umefanya kazi for full one year ukalipa taxes na kazi ikakuishia, can you imagine utakaa kwa street, utakuwa arbeitslos, utapata sile arbeitslosgeld ukitafuta kazi ingine.
Mm-hmm.
The other thing huku kwetu sio
Mm. Mi the one uko Ujerumani ama?
huku kwetu nasikia US usipoenda hospitalini lazima sijui usipoenda kazini lazima upelekwe barua ya kuonesha kuwa ulikuwa mgonjwa.
Oh, okay.
Si huku kwetu unaweza ukaamua 3 days ukakaa kwa nyumba bila kupeleka barua yoyote na ukaenda kazini pekee na unalipwa, si eti unakatwa anything.
Hi Peppa.
Barua gani ya OC?
Eh, US unaonanga venye huku pesho siku moja unapiga simu kazini unasema niko na naumwa na kichwa na unakaa nyumbani.
Yeah.
US mpaka upeleke barua ya kuonyesha kuwa kweli unaumwa.
Ukweli.
Mm? Nimeambia hivyo lazima hiyo sick letter upeleke like unaumwa.
Huku huku Germany if it's one day it's okay, but 2 days unaleta hiyo I think Krankmeldung.
No, alafu sasa huku kwetu Peshi siku ya siku siku moja ya pili ya tatu it's okay. Siku ya nne lazima uende kwa daktari uandike sasa barua sasa ya kuanzia hapo siku ya nne kuwa unaumwa.
Yeah.
Lakini hizi siku 3 utaruhusiwa kukaa nyumbani. Na iko kwa kasesi, kasesi iko hivyo inasema hivyo.
Alafu sasa juu ya hiyo ya mambo yote, sisi hata healthcare hatuna. Kesho napanga
Tuko na nini? Tuko na NHIF lakini it's as useless as Kenyan government.
sasa juu hatuna, na kesho naenda maandamano, na waomba kila mtu anitumie inaitwa aje hiyo hii kitu kubwa universe, tukianza na Kanairo, mwana wabariki.
Wewe hatuna universe.
Friday wewe.
Chukua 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 hand hearts. Ndio hizo zimetu.
Yeah, good. Good. Yeah, God bless you. Hii nimejiongea.
So hebu acha niulize kitu. Pesh.
Mm.
Nini hiyo Ujerumani, how is Kenyan unity? Kuna group za Kenya nini? Wakenya wako aje Ujerumani? Kwa sababu in Australia tuko na Kenyan groups but we
Mm. Ni vizuri, ziko nyingi kwanza sama sama wanaendanga ku grill, kuna hizo mapati kwanza Stuttgart kwa grill party, but unajua mimi vitu zingine nasikia tu ni kama ni kuboeka, ukienda madrama wanapigana na machupa wamelewa.
yeah. Wacha nikwambie pesi tulikuwa tuko nayo na ilikuwa iko strong. Kwanza mpaka tuko na radio station but ni ya Wakale.
Mm.
Wakale ndio wengi huku Australia, Wakale ndio wako wengi. Sijui wao wanakuja kujaje huku but ndio wengi.
Yeah. Mm.
So tulikuwa tuko nayo mpaka tukafungua radio station, alafu ikafikia kuna time Australia walikuwa wanaanza kudeport watu kama venye sahii ICE, US wanadeport, alafu ulikuwa unapatiwa $700 kusetiana.
Mhm.
Hawezi amini manzee wa Kenya wakaanza kusetiana, Mkenya unaseti Mkenya mwenzako. Hapo ndo nilitokanga hizo group zote za Kenya even though mimi makaratasi yangu iko sawa, but nilisema kwa hivyo nikiumia kesho nikakosa makaratasi, Mkenya ndio ataniseti hapa.
Mm. Eh, hizo group sasa hapo sasa imagine.
Yeah. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Hata mimi sipendi hizo group.
Mimi nitawashangaza nikiwa nimepata kimutu tu kya majumi.
Wewe unajua unasema maju sababu hujai kukuja.
Hao.
Nini reality versus expectations.
Mimi
Unajua vitu haziko venye unafikiria.
Demu wa TikTok fanya hivi, unaendanga Mombasa
Naendanga.
ama unatafuta hizi hoteli kubwa kubwa zenye zina wageni yani wazungu wageni wageni hivi, hizi ma five star hotel. Unaenda unakaa hapo, unanunua drink yako hapo, unakula, utapata mzungu kama unataka.
Na si nitasotea huko Pesh, surely.
Umetoka na watu husotea by the way, lakini mm?
Actually, that's so wrong. Imagine nilikujanga mpaka pa TikTok tulikuwa tuko na hiyo platform ya Australians, tulikuwa tuko na kina John Te, kina Wilkins na nikawa call out. Na kulikuwa kuna a lot of opposition. Wanasema "Oh, unajua hatuta lose rights zetu kama Wakenya Australia juu ya watu kidogo." So nikaenda nika pull data. In total we are only 10,000 Kenyans in Australia. We are only 10,000.
Mm.
Naambia hata tuko wengi. Angalia nini watu kama Wahindi wamejaa hapa, wa Chinese wamejaa. Lazima hiyo kustoria kusetiana tu ni ufala. Hao watu hata wako rada yetu sababu tuko kidogo sana. The whole of Australia we are only 10,000 Kenyans.
Mm.
So kusetiana doesn't even make sense.
The all of it
Yeah. Yeah, the last census we are only 10,000 Kenyans in Australia. Only.
we they are very very
Yeah, in the whole of Australia.
kwa Berlin kuna Waafrika. Niliona ile carnival ile ilikuwa Berlin. Yaani Berlin kuna Waafrika hapa Germany. Berlin is the capital city. Yaani wanajanga mpaka mtu anasema huku si Germany.
Ah. What's the population Pesh ya Kenyans in Ujerumani? What's the population ya Wakenya
Eh, hata sijui lakini kuna Wakenya wengi.
in total?
Yaani hata kwa city kwanza
Hebu acha niangalie, ngoja ngoja, acha niangalie, acha ni Google.
kwanza I think but ile senye iko na Wakenya wengi sana hapa Germany I think ni Berlin. Berlin hiyo ndio imelead na Wakenya. Waafrika, not actually Wakenya but Waafrika wengi. Kwanza niliona huko wa Carnival venye walikuwa wamejaa. Hebu angalia. Na Frankfurt pia.
I think us Ugandans we are not many but wa Kenya I think wako kama sio 16 20.
Ah, mko wengi.
I'd say maybe 16 20 huko.
Imagine ati over 20,000 Kenyans in Germany ni citizens.
Yeah, mko wengi.
Si ati population citizens. Ni citizens wa Ujerumani.
Citizen.
Mitire one.
Imagine. Eh, that's a big
It's a lot.
Kwa hivyo wewe juu ni Mganda unapelekeanga bwana chakula ukiwa umepiga magoti.
unaona kidogo demu wa TikTok, unaona Pesh hiyo namba nimekupatia.
Niletee wako atakuja kuambia after.
Hao ni watu wenye wako kwa visa na nyinyi ni watu wenye wako citizens.
Ehe.
Nipatie wako alafu atakuja kuambia.
Hebu angalia population.
Nakupea wangu mgani surely meet the one.
Eh, huku jamani kuna Waafrika, kuna Wakenya.
Jua sisi huku kwanza kwenye unaishi huku hata sijaiona huku Mganda. Nikitaka wa Uganda mpaka niende kwa huko, nikitaka wa Uganda mpaka niende kwa huko. Kana na Wakenya. Wakenya Mungu ana Wakenya wanapenda drama. Hey.
Wakenya wanapenda drama sana.
Australia, yeah, alafu in total tuko 22,500. Ujerumani 15,000 wako na citizenship, and then in total wako over 40,000 Kenya.
Yeah, nimekwambia we ni wengi.
Mnafanya nini Ujerumani?
Hebu ona.
So Wakenya, Mkenya unaenda na meet leo, ukitoka huko kesho umbea.
Mnafanya nini huko?
Oh, Ilfi. Unaona oh, Ilfi. Unaona venye unaenda kumeet mtu mna have fun, mnakunywa, mna party, ujui. Unachiachia juu ni rafiki. Ukitoka huko maneno yataongelewa unasema kai hizi ni gani?
Mm.
Eh, Wakenya. Wewe.
Inaonekana tuko wengi sana kama Ujerumani mko 40,000, Australia tuko almost 30,000, US hata tujaangalia. Tuko wengi nje.
Nimekwambia ukuwe side yangu. Mimi sitaki ukuwe side yangu.
No, me, I didn't know you were talking with
Nyambu, usijaribu
Mkenya hata huwezi sema.
Ni wapi huko?
Hizi ni gani?
Ni wapi huko?
I'm saying my side. My
Kanairo,
No.
side after ukisema story
una play nini?
No, no, no.
Una play nini?
No, no, no.
So if now that conclusion you should make when you hear Kiki's side. That is what Kiki is trying to tell you. Yeah. Unajua saizi you are making the conclusion because umeona conversation ya Kanairo, bado hujafikia ya Kiki. So just sit down, relax.
No, Kiki kama Kiki atoe conversation aweke.
Angalia both sides. Then that is where
Ache kudanganya. Aweke conversation.
Hiyo ni nini umeshika ya red?
Na hata mi nimesikia hiyo story. Kumbe ni wewe ulikuwa unaambiwa umeanikana.
No, no, si kitu yenye sikia guys.
nyamaza, because
Si kitu mimi naogopa. Si kitu mimi naogopa. Atoe conversation yake aweke.
umeona bloggers side ya Kanairo, right?
Si ako na conversation yangu mimi na yeye aweke.
Bado hujafikia side ya Kiki.
Mm.
That's why I told Kiki I bring side yake. Then now Chemu, you as the girlfriend to Kanairo and you as a friend to Kiki, you will give the conclusion. Hiyo ndio nilikuwa nasema.
Alete conversation nini yangu mimi na yeye.
Hakuna vile Chemu anaweza kufinish kama hajasikia side ya Kiki because anatoa based on what amesikia from Kanairo, not based on what amesikia from both sides.
Alete text zangu mimi na yeye. Aone the word yenye nimeziandika alete.
In a story iko na two sides. A coin has two sides. Hakuna coin yenye ambayo iko na side moja. So nataka msikize both sides, then from there you make the conclusion. Period. Hakuna vile mnataka Chemu aongee. Chemu anaongea based on what the boyfriend has said. Hajui side ya Kiki. So exactly, so nasema nataka msikize both sides, then now you make the conclusion. Maumbu wa nyinyi comment section, kazi tu kudakia kama mashazi na hivyo ndo mnakuwaga wajinga, mnakuja mtu anakuja anawaambia na amevunjika mguu, kumbe amejipaka damu ya urongo na mnachanga kumanyoko nyinyi, mbwa nyinyi, blood fucking, ninaweza wa mute mkanyamaza, vimbelembele, matako ya fisi manina. Let's hear the both sides. Thank you.
Hey, Miss Joy, asanti umetusupport. Kanairo, hata mi nilisikia hiyo story yako ati vile unaanikana.
Nini hizo Kanairo ameshika?
Potea. Nini inaendelea? Kina Kiki wanakuuliza nini Kanairo? Kanairo?
Alianikana.
We.
Okay, I think niko nyuma na hii story, wacha nisikize.
First of all, sijui alikuwa ananikolingi wako kwa call, then Chemo anatumia simu ingine. I didn't have the number, so angenipigia hivyo hivyo. One day they called me, wakaniadd kwa group call. I picked that call. But on the process,
Bado Sheila, endelea kuniuliza hilo swali. Hey, ujue una deal na Taliban hapa. Niulize hilo swali tena twice. Utajikuta uko juu ya kipara ya masafi.
Ati naweza wacha comment.
Hey, anijui.
Now listen guys, kwa hii call day one it was already a red flag. Hii call was about Kiki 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 Kiki. Hiyo call ilipoisha, Chemu alilalamika sana and to an extent alikaa sijui how many days hajaniongelesha. Mind you, hiyo ni call wamepiga wao wawili. Sasa on the process this call was too long. Mshiona ile call ni long, amna like there is no conversation that is flowing. Unajua unaweza sema tuko hapa tunapiga story na ina flow. Nikawambia mimi I will meet you guys niingie bafu nioge because I remember nilikuwa nataka kutoka. Mi hutoka around saa 4 hivyo. Nikawambia I'll meet you guys ndio niingie bafu nioge. Do you know what Chemu said? Chemu alisema, oh, Kiki amesema anaingia bafu na Kanairo. Mind you, that is the first call. They gave up. Ulisema hivyo, didn't you say that? Didn't you say Chemu nilikuwa nataka kuogesha bwanako? Ulisema the first call.
No, no, no,
Niliposema naingia bafu na niwa mute. Did you say that?
no.
So I'm lying.
Kiki, hiyo call ilikuwa tulikupigia, ilikuwa fine, tulikuwa tumefine.
No, you did. You were not fought Chemu. The first call hakuwa na vita.
Tulipiga hiyo kwa confirm.
It was even fun.
Call was about
Ukaniambia tulikuwa tunaongea na Kanairo ameniambia ni hadi Kiki because she's a vibe. Mkaniaje nikakuwa.
No, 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 it was not about fight.
Nikawambia sasa guys, wacha niingie bafu nioge.
Ilikuwa kupigana na Kanairo. Tuliconnect
Nikasema this call was all about Kiki, right?
tuliconnect call kwa sababu
Tusikie hii alafu tutaongea hizi wote.
No, please, I want you to be honest because I want to clear my name. Please be honest.
Kiki, please say the truth. Call ilikuwa about tulikuwa tumepigana na Kanairo, ndio ukakuja kututanisha Kiki.
Be honest for the people.
Ilikuwa
No, it was not.
Haya, ngojeni kidogo
That's the problem.
tuliunganisha call.
love. Ngoja
That's my problem.
Tuliunganisha call na Kanairo akatuambia
Hold on my love. Haya, one at a time. One at a time because if you start hivyo hatutaelewana. Nataka tu tuende.
Guys,
hatukupigia call for fun Kiki. How can I call for fun?
let me nini.
Ya boyfriend wangu like sure.
That was now the first red flag. Now you didn't notice it as a woman. Mko kwa call na babe wako, instead it's between you two, umeniadd kwa hiyo call. Umeniadd kwa hiyo call, tunaongea tunapiga story. Mshaanza, mimi nikawambia sasa hii call because imekuwa too long and hatuna like ile concrete, like we're not, how do I put it? Hatuna ile eti kuna kitu ya maana tunaongelea. I said let me mute you guys, niingie bafu nikaoge.
Chemu unaweza niita Kanairo please?
Hiyo point ya kuoga ili kulalamisha Chemu.
Possible.
Did you complain?
Naomba tu Kanairo pia
Thank you, me the one.
Yeah.
Chemu, did you complain?
watu wa
Hukuenda kucomplain, hata hukuwahi complain ati nimesema naenda kuoga. Ukasema naenda kuogesha boyfriend yako.
No, si kusema naenda kuogesha.
Did you say that?
Oh my God.
No, that's the problem.
Hata juu nasikia surely.
Sasa hiyo ndio shida. Kama utaambia watu ukweli, you still want me to look like the bad person. Because from the one, imekuwa red flag and you still ignoring those red flags.
No, no. You are saying that we called you. You are saying we called you for fun, which is not true, Kiki.
Sahi kwa life I want you to look bad. I want you to admit things that were happening, Chemu. Kwani mimi nasema vitu nimejitungia kwa akili?
Kiki, nimesema tulikupigia juu tulikuwa na shida na Kanairo.
Ai?
Tukataka kukuuliza uconfirm. That's how tuliingia kwa group call. Tukaongea tukaongea mpaka ukatuambia ati nataka kwenda kuoga. Kanairo akasema mute hapo uoge. Kwa tuko na slow issue zetu. Mi nikaona kama ni red flag. Why how Kanairo kanamwambia Kiki amute aende aoge. Sijai sema tumeenda kwa bafu na boyfriend wangu. Wa tuseme Kanairo kama
Thank you, God bless you, me the one.
kuja hapa because
Kanairo si Zoom kuja hapa.
kuja hapa because
Lazima
Guys, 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 msikie venye hiyo kitu yenye wanaongea hiyo udaku, mimi siwezi hiyo udaku.
na mimi
like, useme tu kweli au hiyo call
Ni Kiki ndio aliniletea hiyo udaku guys.
the call was not about
Hata mimi sikuwa najua kitu yoyote. Kiki alikuja akanipigia akaniambia nani ana Chemu ameenda kusema ati mimi nimeenda kubafu na wewe.
Kiki anaenda bafu.
Kiki ndio aliniletea. Ni venye alikuwa anatafuta ni, mimi najua the reason aliongea hiyo kitu.
Tulikuwa kwa
Alikuwa anatafuta maneno kwa mdomo wangu.
Kuna siku si mlikuwa wewe na Kanairo na Kiki mlikuwa mnaongea nini?
hiyo ilikuwa one time peke yake tulipigia Kiki, hakuna
Ayo, na muli Kiki alienda kwa bafu kuoga, yes or no, mkiwa wewe na Kanairo kwa call. Yes or no,
tukiongea. Yes, tukiongea na sijai yes
mkiongea.
Mimi sitaki. Ah,
Tuna fight na Kanairo.
Aya, so alienda mara bafu ya mbili wapi tena na Kanairo?
I don't fight.
So kule walienda na Kanairo peke yao apart from wewe ukiwa naye.
Sijui basi I don't know another one. Hiyo tu ndio mimi sijui.
Okay.
I don't know another one.
Ya pili.
Okay, from there.
Na first time ilikuwa tulipiga simu hiyo first time tulikuwa na hiyo tu na hakuna simu nyingine tumaipiga tukiwa three way.
Pick away, okay, from there. You are not.
Because mimi sitaki, unajua comment section mnaniambia narukwa. Like I'm trying najaribu kuonyesha hizi vitu zote from how it started.
Achana na comment section. Hata mimi nimeachana nao.
But sasa from day one Chemu already ushakana. That's the first thing. Wewe jua tu mahali ulienda kucomplain, nilijua umecomplain. And I felt so bad.
Oh, wasema ile alikuja kuniambia.
Yes, alikuja kukwambia nini imekuwa bafu.
Oh, wakuja kuja ile kuniambia walienda kwa babu na Kiki Kanairo na nyote watatu.
Look, look, look at that. Guys, huyo anti Mwakio ndio alipeleka udaku kwa Kiki.
Eh,
Kiki akakuja akanipigia.
mlikuwa nyote watatu.
Wacha nikwambie what niliambia ati as a woman nilikaa chini nikasema I made mistake
Sasa ona,
Umekumbuka.
connect call three-way call.
Chukue simu yangu ingine nikae nayo karibu. Eh, eh.
That's the first mistake. That's when I blame myself for connecting that three-way call. That is the first mistake that I own that mistake.
Yeah, hiyo sasa.
It is my mistake.
Yes.
I own that mistake. Now I regret it.
Guys, nisiwadanganye.
you want that mistake in that call, boyfriend yako
Huyo dem.
Na regret kuanzia leo.
alikuwa.
Yeah.
Lakini sasa why did you have to dig around the bush and you knew it happened? Si ungesema tu yes. Mimi nimesema nataka tu tukue honest because sitaki ni shida nishindilia na chalia mtu na kani kama snitch na kashetani mbele ya watu.
So, nani, when you are saying Chemu, you are regretting, so you are the cause of kuunganisha kufanya Kanairo kwanza kumtamani Kiki ama
Because yeah, I blame myself because blame
Guys, walai mbele ya mamangu. Hata huyo dem sijamtamani. Huyo dem hata sijamwambia nakupenda.
I was the one to connect the call.
Aleta nini zangu. Walai, huyo dem alikuwa anatafuta pesa kwangu.
My I was my trust that like this.
Venye alikuwa anaongea, she was after money. And I realized yeye ako after money, nikajua yeye ni red flag.
Unaona, sikujua ita end up like this. It was my
I swear to God. Mpaka dem ananiambia nimbaie kitanda ya 30K.
like rafiki yangu.
What the fuck?
You remember you too, Kiki told you
Hapa kuna ubuyu,
Yeah.
she wanted to excuse herself,
kuna udaku hapo.
Yeah.
but you guys, you told her mute there, take shower.
Did that that I think it was who said that?
Kitanda.
Kiki, that is
I said it na nikajitoa na mkanyag round two. Na nikajiangusha mkanyag round two, nikamwambia nataka kuoga nikajitoa. You guys caught me again.
Ah.
And then you went to complaining hii call.
Mulioga pamoja ama
Nataka
Let me tell you.
eh,
Wakati alisema alienda kuoga, trust
eh.
na sasa why are you lying Chemu nikisema
me, tukaend live. Mimi tukaend call mimi na mimi ndio liliend call.
na mnajaribu uongo?
Chemu ndio alikuwa amecall. Chemu mimi nikatoka kwa hiyo call and then nikapata yeye ametoka. Ndio nikajoin Chemu tena.
But I'm asking you, you know,
Anaongea vitu za uongo. Alafu hiyo chai, Page Musau,
Na nani anasema ulioga na yeye?
but
Eh?
hiyo chai yeye sasa anakuja ananipigia ati Chemu ameenda Chemu anaenda kumwambia watu mimi nimeenda choo kunyonga na wewe.
Eh.
You see? Yeye ndio ameniletea hiyo kitu.
Ah,
you see, I
we.
Huyo Kiki mwenyewe ndio ameniletea hiyo maneno. Nikasema nitaongea na nikasema mimi nitaongea na Shemu.
like I wish I knew
You see?
Mm.
kama hizo
Akasema hapana, usiongee na yeye.
hiyo call.
Ha?
I cursed that day I received
We.
Yeah.
I can't the day niliconnect the call because I didn't sikuwa najua itaturn like this na sikukuwa na intention.
For real.
It will
Na kuja mimi nimesema akuja udemo mwenyewe ananiambia nimbaie dildo.
I blame myself because I was the one the I was the one that
Ati hiyo Kanairo ukikuja Kenya, man, she was thinking that nitakuja Kenya. Hajuangi nakujanga Kenya because
Huyo nani alikuwa anakuambia Kiki sasa? Kiki.
Kwambia umtumie Dido.
Kiki.
that call.
Kiki
Remember. Ah, nani?
Ni kama
Kiki.
Kiki kwani
The same person anakucharaza huko.
Alikupigia simu ama alikuandikia message?
right?
my head. I put this
We Kanairo, the same person anakucharaza huko.
because
eh
Hebu tuone message, weka message hapo tuone.
hata Kanairo alikuwa anasema
Angalia, usione huruma.
But complaint ni vile tu sikuwahi kuja kukuambia, right?
Got you, I got you bro.
Kwa nini ulienda kucomplain kwa Kiki?
kuja nikaregret, after kuja tu nikaregret nikasema I made mistake, sikucomplain.
I didn't ask.
Ulicomplain ukasema, "Oh my God, Kiki alikuwa anataka kuogesha na boyfriend yangu."
What did I
Chemo put the way you said that thing.
Ay, ay, ay. Sema tu nani alikwambia hiyo? Hiyo nani uongo? Mm-mm. I've never said that thing. No. I've never said that thing. Now continue.
Aya, sasa it's not about the showering thing. Tuendeleeni sasa guys.
Now we can continue.
Aya, so the next day they called me, walikuwa na issue. Sijui hata ilikuwa hata issue gani.
Kanero, upigie demu wako simu umsaidie ukiwa huko kwa
My friend,
No, yeye ako na text.
simu.
Alete text. Yeye ako na text.
Ngoja nani hiyo live Chemua kwa hapo kwa hiyo live yenye inaendelea sasa hivi.
Eh.
Eh, ako hapo hivi. Si upige simu ambie jamaa aweke loudspeaker uongee.
Hebu ngoja acha niingie na backup yangu.
na chat, nikianza kusoma chat maybe mtaziona.
Nitacall na sijui. Mimi sitaki nipa.
Nikianza kuendelea chat.
Unajua wanajifanyanga na malive zao.
No, mpigie demu wako simu mwambie akuweke loudspeaker uongee saidi yako, huyo aongee saidi yake, msolve hizi vitu ziishe.
Ama between wewe na Kanairo.
Of course between mimi na Kanairo, it's not me and you. Mimi na wewe hatuna vita.
Yeah, I wanted to first.
Yes.
Mpigie amwambie aweke loudspeaker huko akusikize ukiongea saidi yako.
Ndio.
Juu ukiingia hapo hivyo maybe unaweza mutiwa ama utropiwe juu wote ni moderators hapo.
Nyinyi mlianza kuchat.
Yeah. Wote ni moderators.
Yaani ndio nakwambia umpigie Chemo na simu nyingine
Venye mimi nilikwambia fanya hivyo.
Wataka
aweke loudspeaker useme unataka kusema saidi yako.
Mhm.
nimekosana. Kanairo
Ndio muongee hapo mkiwa wote.
amekuwa kwa yako and I'll be in that call.
Eh,
Hey, relax. Chemo hawezi kucheat, tulia. So mimi I didn't know the minute the more naendelea kuongea na uchali yako uko side zote,
But then ni kuwekwa kubloka. You guys don't know Kiki. Yaani hivi Kiki mnafikiri anaweza omba kitanda like for real?
wachana na wachana na hata yani hata
Walai, walai huyo anamtetea.
Kama naomba dildo anaweza.
Aongee, Kiki asema ukweli. Walai anamtetea. Huyo Anti Mwakio anamtetea. Kiki alisema nimbaie kitanda.
Kama anaweza omba dildo anaweza omba anything.
I swear God. Kiki alisema mwenyewe.
Hebu acha bro, hebu waeke tuwasikie.
Anti Mwakio anamtetea. Kiki akuja aseme kama mimi nadanganya.
Hebu Kanairo acha tuwasikie.
Akuja aseme ukweli. Kiki alisema mpaka aliniambia ukikuja Nairobi, ukikuja Kenya, mimi si wacha unibaie dildo ndio uninini.
sema basi.
I swear God.
Me, I saw it from the distance.
Hebu waeke tuwasikie.
This is what Kanairo wanted. I knew him from the beginning.
Ati na alicapture hawa wawili because alijua wako karibu na wewe.
Bwana.
He was so strategic.
Ah,
Sasa pia wewe alikwenda kwa akaona hauna.
venye hata ninauliza Chemu, why was your man so confident kama hiyo siku
Ah, mimi ni mkali, mimi siwezi.
Mm.
angalia, look at that.
Hata ni mtu.
Kanairo was here to destroy Team Yellow and this is what you wanted. Now that's
Look at that. Look at that. Guys, guys, ati mimi siko juu ya timu yao.
Gari hamna team. Ati destroy.
I swear God. I'm
Angalia, Kanairo
Kanairo, mbona
not after their team.
was there to boost your team.
usiende huko venye tumekuambia?
Aseme me I'm there to destroy their team.
Alikuwa gifter.
No.
Oh, what team? Do you even have a team, you guys?
I swear God. Anti Mwakio, no. Kama Anti Mwakio ako na akili, aulize Kiki vizuri. Kiki ameongea na mimi mara ngapi?
Ati you are here to mess the team.
I swear God.
Na vile ulikuwa unamgift.
Aulize Kiki. Sasa anasema ati mimi nataka kudestroy.
Huyo demu hata na shukrani.
Kwa kitu anaweka kwa kichwa yake ati nataka kudestroy team yellow.
Amefungwa live.
Aulize,
hiyo part ya deal
aulize na aulize, mbona aulize Kanairo venye ulisema utakuja Kenya, utakuja kunifanyia nini?
Nakwambia tuko live.
Aseme.
nikupe namba ya KJ. I'm releasing everything can I
Hapana, Mitali aendi huko.
Sasa yeah, alete.
Kanairo usiende huko, usiende kubeg ati up me alafu amekudrop, usiende huko.
Guys, hata hiyo Anti Mwakio lilimuomba namba KJ.
I'm not
Anajua si kitu naficha, anajua si kitu naficha.
fanyia I can never. I'm wise enough can
Hiyo huyo AJ, huyo anaitwa nani KJ?
ukapiga
AJ wa UK.
Eh.
wewe ni rafiki ukafikiri
Wewe mwenyewe wako na Miss T.
Yeah.
Ah, ngoja kidogo Kanairo, nilikuwa nakwambia usiende huko but naona Karo anasema ati support your woman. Kama you feel the need to support Chemu, ni sawa.
Wacha Miss Joy, wacha aende apigie Chemu
Ah,
Nairo
okay, ni sawa, ni sawa.
simu, aeke loudspeaker.
I swear God. Aleta evidence. I swear God mbele ma Anti Mwakio, leta evidence yenye umesema nataka kudestroy your team. Guys, niende nifanye nini na team yellow?
the wall
Guys, niende nifanye nini na team yellow?
never break.
What will I go do with team yellow?
And let me tell you something.
Hakuna kitu naenda kufanya na team yellow.
And Kiki, on one call, phone call, I don't want anything to do with Kanairo. Mkikosana msikuje kuniambia. Mimi nimejitoa. Mliendaga kwa Kiki. Mimi nilijitoa because I saw it from far. Mimi mtu mzima, mimi sio mtoto. Unasikia?
Anakuja kujisifu na yeye ndio alikuwa analetewa udaku.
Na Kanairo
Yeye ndio alikuwa anaenda hivi, Like that. Na mimi sina shida. Let me tell you guys.
Kuna vitu zingine Chemu kumbe hajui.
Huyo si
Kiki atawaambia, angalia
Unataka kwenda kujoin Kanairo, unataka kwenda
No.
kwa sababu ya kutaka
au uko na backup account?
You kidding me?
Guys, atawaelezea.
Kanairo,
Guys, wacha.
Kanairo.
No, aseme the reason na lilisema nataka namba ya KJ.
Nyinyi wote kuna mwenye ako na evidence, kuna mwenye ako na evidence, huyu atoe, huyu atoe, tumalize.
Aseme. Aseme vizuri. Guys, huyo dem aliniambia hivi, sikia.
Ah, angalia Kanairo, unaweza kujoin, unaweza kujoin hiyo live.
Aliniambia hivi yeye, ngoja ngoja Joy, Miss Joy.
Ah.
Alisema hivi, mimi niko na kinembe ya KJ. Mbona?
Yeah.
Ngoja ngoja wacha niseme hii.
Kwa message ama kwa simu?
Alisema kuna kinembe ya KJ. Ati KJ ameanikwa.
Yeah, but unajua kusema bila evidence ya wanasema no no no, hakuna evidence.
Nilimwambia mimi nataka KJ. Sikia kwanza.
But ukikuwa na evidence ndio kila kitu sahihi inawaka na evidence.
No, she was that so close. Mwana alikuwa rafiki ya Chemu. Na kitu yenye the reason wakati nilimwona alikuwa red, wakati nilimjua yeye ni red flag, nilianza kumjua ni venye anataka pesa. Umeona?
Na uko maybe na chat nini nini chat.
And then sikia, nilikosana na Chemu, Miss T, nilikosana na nani, Miss the One, nilikosana na Chemu. Chemu blocked me. Umesikia? Nikamuelezea 2 days Chemu blocked me. Mimi nikamwambia enda uongee na Chemu. And then nikaona Chemu hataki kuni unblock, nikamwambia sawa, I will move on. Nita move on. Wakati nimesema nita move on, nikamwambia Kiki, hata nyinyi huyo KJ ako mrembo. I swear God.
Ya KJ ni mrembo,
Yeye aliniambia ako na kinembe ya KJ ati unataka mwenye amesha nyonga. Look at that.
but KJ ni karembo.
Yeah, alisema unataka mwenye namba ya mwenye amesha nyonga hii TikTok. Akasema kuna kinembe ya KJ. Umesikia?
So na uko na chat za kuonesha kuwa alisema.
Sikia, nikamwambia uko sure uko na kinembe ya KJ? Akasema ako nayo.
Kanairo uko na proof yoyote ya kuonesha alisema? Juu unajua
Look at this. Akaniambia ninunue hiyo kinembe na 10K. Nikajiuliza huyu ni pesa ndio hana ama ni nini?
yeah, but unajua TikTok wanataka proof. Uko na proof mahali chat nini?
For real. Ai
Kuna chat mahali za kuonesha.
and then akuja aseme I swear God, hata huyo auntie nilimuuliza namba ya KJ wakati nani aliniblock. Wakati
Mi
wakati Chemu aliniblock, hata anti Mwakio, sikia, hata anti Mwakio nilimwambianga na yeye Chemu kama Chemu ameni block anitaki, haina shida.
Miss J ni kama Kanairo alisikize, hebu muulize hii swali na nijibu.
Kanairo, Mr.
I can date any girl.
nakuuliza kama uko na evidence, like unaweza kuprove hizo vitu, uko na hard evidence.
Yeah, evidence ya mahali mkichat akikwambia hivyo.
Yeah, kitu iko. I swear God.
Hiyo kitu ilisumbua Kija akaniuliza,
Juu kwa hii TikTok lazima evidence.
Yeah.
Unaweza ukasema kitu akiwa anakuambia no proof, proof.
mbona hakureact?
Hapa kwa line ya auntie, can you be my second?
So kama kuna evidence usifiche.
Yeah, nilicomment. She was there. Auntie Mwakio alikuwa. Guys, si kitu mimi nataka.
Alikuwa wapi?
Nilicomment na nilikuwa huko. You see?
Alikuwa wapi? Ukiambiwa nani KJ namba yake iko hapa.
Hadi vitu nimecomment.
KJ mwenyewe
Guys, wanajaribu kumel. Sikia. Kama yeye angekuwa rafiki ya KJ, angeniambia ati anauza kinembe ya KJ na 10K. Umeona?
alikwambia kwa call ama alikwambia kwa message?
Aliniambia na call.
Ah, sasa hiyo ya call hawezi amini.
Walai sikudanganyi. Hata hiyo Auntie Mwakio nilimwambia yeye Chemu ameniblock. Nataka namba. Naweza tongoza timu yote.
Kanairo, Kanairo, you don't have anything in writing?
Huyo Auntie Mwakio, let me tell you, huyo Auntie Mwakio hata akasema siwezi ongea na KJ, wewe enda umDM.
You don't have anything in writing? Kanairo, do you have, angalia, sikiza, sikiza Kanairo, Kanairo, hebu Kanairo, Kanairo tusikize kidogo.
Nikakubali hiyo maneno. When I asked Kiki, Miss Joy, when I asked Kiki,
Ama Kanairo asikizi.
We, Kanairo, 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 no, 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 no.
Chemu ameniblock, sikia, sikia Miss J. When I asked Kiki, Chemu ameniblock.
Hapana, we tusikize, angalia, we on your side.
Hiyo ya kuuliza ya kuninia haita nini?
We on your side.
Eh?
Uko na written evidence.
I have detail.
Yeah, you need proof.
Nikifika nimesema detail nitatumia huyo anti yao. Aende aziplay kwa
No, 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 weka
No,
TikTok.
hapo.
I'm
hapana, hakuna story ya
Weka hapa.
not alone.
kutumia.
Niko mimi sikudanganyi.
Iweke hapa tuone.
Yeah.
Na weke hapa hivi.
Nitaenda kumtumia.
Hmm? No.
Hapana, unamtumia wa nini?
Yeah.
Unamtumia wa nini?
Utatuma na kuna watu wanataka kujua kama ni kweli.
Iweke hapa tuone. Eka hiyo evidence hapa tuone.
Yeah, weka evidence hapa kama ni kweli, kila kitu isha hapa.
Please. Kiki endelea.
Guys, wanataka mimi sikudanganyi. Saa hii anasema oh, Kanairo anatoa Chemu.
anafanya nini.
Weka hiyo evidence hapa, kila mtu aone, ndo watu watajua ni kweli naona una nini, kwa sababu hata ukijitetea na hakuna evidence hakuna.
They don't want me. Mimi tulikuja kumwambia mimi na Chemu tutakuja. Hiyo ndio kitu wenye wanataka saa hii. Wanasema mimi sitaki Chemu, like mimi nitaandika Chemu.
Yeah, but Kanairo, kama
Hiyo ndio kitu wanaongea. I swear God.
uko na evidence,
Kiki,
Angalia Kanairo, you are being considerate of these people.
unajua kuongea bila evidence haitasaidia.
Wanakuanika, wanakuanika, wanakuchamba, wamekutengezea mpaka picha, wameweka rest in peace.
sikia.
Oh, sijui kama umeziona. Eka hapa, unajua you have no reason kumwonea huruma ama kusema tutaenda kunegotiate.
No, no, yeah, Miss J, si hivi. I'm not siko Charlotte. Umeona? I have evidence.
Yeah, then weka evidence kama ipo,
No, we, nani siko hii simu nyingine. Nimesema nitamtumia. I have evidence.
you drop ama unitumie nikuwekee.
Ha?
Kanairo, unasema unatumia nani?
Tuma hata hapa kwangu nikuwekee.
Ngoja kwanza, unatumia nani?
Nani?
Unasema unatumia nani?
Umeona hii ya kwanza yenye nimenini hapa?
Unatumia nani? Unasema unatumia nani?
Niko na chat, niko na recording.
Unatumia nani?
Hata sika, nini yangu ina record.
Unataka kutumia nani?
By the way, Kanairo,
Nitamletea
Nakuuliza unatumia nani?
mtu atumiangi mwenye anamchamba evidence.
guys, nani? Yeah.
Sasa unatumia aje mtu mwenye anakuchamba?
Utumiangi hivyo.
Unajua Kanairo pia wewe unatumia aje mtu anakuchamba?
Unafunguanga live yako alafu unaanza kuweka polepole.
Mm.
Utumiangi evidence mtu mwenye anakuchamba.
Nani? Page, page, page.
Yeah? Yeah?
Mimi situkani mtu yote. Umesikia? Mimi na call out mwenye nilikuwa naongeanga na yeye.
Yeah, but huwa in TikTok haiendangi hivyo, unatoanga evidence zako mwenyewe, utumangi.
Na mimi sikudanganyi, I'll bring everything. Yeah, hata text zangu mimi niko na yeye hapa. Aseme mali nimemtongoza. Lakini kusema ukweli, huyu dem venye alikuwa anakuja kwangu, alikuwa red flag.
Usitumie huyo, basi tumia Miss T ama utumie Pesho, usiwatumie.
Alikuwa red flag.
Lakini ukinitumia nitafungua kesho, siwezi anza saa hizi.
Eh, mtumie hata kama ni kesho aanze kesho.
Hata yeye mwenye boy zake ndio nita replay yenye aliniambia ninyonge na yeye, ati nikitoka kwa gari uende unyonge na yeye.
Kwa sababu listen but Kanairo, wacha nikwambie hii ni TikTok na sisi wote tunajua hakuna venye okay, mkichitiana na mtu na ikwe au wako na evidence sawa, wewe pia nafaa ulete evidence.
Yeah, I swear God. Na kama sikia, the thing ni yeye ako huko, yeye ako huko wamesha side na Auntie Mwakio.
Kuongea tu kwa alikwambia alikwambia.
Na kama mimi nadanganya, amwambie aseme kitu limwambia.
Yeah, but wako na evidence zao.
Mpaka dema ananiambia nikuje Kenya tukiongea na yeye ati nikikuja siwezi nitakutegea, sita hata sita nini mwanaume yote utakuja kunidinya.
Hizo zote ni evidence my dear.
Anafikiria mimi nakuja kumdinya. Umbwa hii gasia.
Mm.
Guys, mimi sina shida na team. Sina shida na team yellow.
Alafu nimekwambia
Niko na shida na huyo Kiki. I swear God. Huyo Kiki tu peke yake
guys, let me mute myself.
Hebu ngoja niseme, angalia Kanairo, Kanairo, wacha niseme kitu na si ati ni kitu kwa najua nimeona kwa comment kama ni kuanika.
ndio niko na shida na yeye. I don't have big problem. We ni malaya na we ulikuwa DM yangu mpaka ulikuwa malaya kwa DM yangu.
Sikiza, we Kanairo, sikiza kwanza, achana na wao. Ah, Kanairo, Kanairo, situsikize kwanza.
Kiki uliponea. I swear God. Kama singekuwa kwa gari, kama singe as in uliponea Kiki ungenyonga vibaya.
We Kanairo, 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 angalia maybe hata wakusikizi.
Kama singekuwa huko ndani ungekuanika hivi Kiki. Na the reason lilianza kukunyima 30K. Sikia guys, alikuja kucomplain kwangu ati wewe unataka unanitumia 10K na unatumia auntie unatumia auntie 30K.
Oh my God.
Nikamwambia huyu we auntie ni rafiki yangu. Na anakuja, I swear God, huyu aliponea.
But we Kanairo, Kanairo, unanisikiza kwanza?
Nani? Miss J, Miss Joy.
Nisikize tu one minute. Angalia kama ni anything na wewe na Chemu, please don't expose. Niko tu nataka kusema hivyo. Unajua mlikuwa kwa relationship, angalia protect her the relationship you had, sawa?
No, mimi napenda Chemu. Ni kitu nini? But kitu mimi sipendi ni wanasema mimi nataka nimekuja kudestroy team yao.
Yeah, okay.
Waseme nimekuja kudestroy team yao juu ya nini? Is it because nimedate Chemu? That is it. Ah, wana cheat, wanataka kusema ni hapa nikiongea na mtu mimi ni malaya. Nikienda kufanya hii Kanairo ni malaya. Nikienda kufanya kitu kama hii mimi ni malaya. Look at that. Nikienda kupiga story na mtu mimi ni malaya. Wana na mtu mwenyewe anafaa kuji
Ndio ameenda chai.
very well.
Mami, me the one.
Kiki, you know venye ulikuja kwangu.
Na bado hafeel sorry, bado ana
Kwani na feel sorry kwa mamako?
ati weki kuko na tungenyonga vibaya.
Look at this.
Kwa hivyo bado he's contemplating
Kiki was coming here. Kiki alikuja juu ya pesa.
instead of
Kiki alikuwa DM yangu hivi akitafuta pesa.
sorry to his woman.
Kiki alikuwa Kiki alikuwa hivi kwa DM yangu juu ya pesa. Let me tell you. Paka alikuwa na complain hiyo auntie yake juu niko so close na auntie. Anataka kuongea nini? Anataka kuongea nini?
Balabala.
Eh?
Hata wewe
Kiki alikuwa na complain because I was so that close to auntie na msupport auntie.
ndio wanawake baby, honey,
Alafu kwa hapa ati juu nimependana TikTok. Bro,
babe, that's why I said nimeji
Data collector kwa hapa, chunga.
out.
wasilete hizi ujinga zao hapa.
Please.
Mimi wacha ni accept.
Kama wanachukiana wenyewe wachukiane, wasikuja kusema ati Kanairo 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 anapenda. Guys, let me tell you, hao wenyewe wanachukiana.
Of this nonsense shenanigans.
I'm not lying. The same Kiki aliniambia Tiffy ni mnafiki kwa team yellow.
So kuhusu Kanairo kuchichukua
Kama ni uongo akuja aseme. Hao wenyewe wanachukiana. But ni ile tu haiwaletangi nje. But sahii wanasema mimi ndio naharibu team. I swear God. Mimi niende nifanye nini na hiyo team? Nipeleke wapi hiyo team nikuje?
italeta yes. Kwanza mimi nitamchunga tena kisawasawa kwa mtu napenda mimi, hata afadhali mtu asiniambie chali yake na kuchunga, atakuwa na kuandama. Kwani Kiki si ndo aliletea hiyo udaku? Kwa kuandama tena kisawasawa na kukanda kama mgandro.
Guys, I swear to God.
Utafikiri ni chali yako, lakini I know what I'm protecting.
Kiki, paka once Auntie Mwakio, you will play those things.
Mimi sijui sana. Yes, kwanza hata nilikuwa nimeweka watu wangu, ukiona tu Kanairo mahali anatongoza kama tell me, waweza fikiri mimi ndo Kanairo ananidate.
Wewe ndio utaplay hizo vitu vizuri.
I'm not ashamed of
Huyo Kiki, Auntie Mwakio, you will come and play the voice. Na utasema Kanairo nimekunini.
because Shemu is my last one.
Huyo hiyo ni timu yako, unaweza fanya kitu yote.
And that's why sitaki kuambiwa na kuganisha urafiki mahusiano, nikatoka. Ubaya wangu wapi wewe ni nini? Uko na COVID? Mbona unatinya hivyo? Hebu valisha suruali. Unavalia nani mwarisho hapa? Njoo.
Guys, anyway guys, mimi sina nini.
Unasikia? Valisha valisha vizuri.
I don't have problem na hiyo.
Ala.
I don't, guys, siwezi wadanganya.
Kwani kuna demu wako hapo unamvalisha hivyo? Hebu njoo hapo nipe kofia. Kutinya ni
Yeah, anajipiga kifua kwa sababu Auntie Mwakio ameside na yeye.
Nimekasirika mpaka nika transfer makasiriko to bro.
Umesikia?
Unasikia?
Hiyo siwezi danganya.
Shemu is my last one protector. But ndo maana nimeona like maybe ashaingia deep in love, so sitaki damu inimwagikie, ndo maana mimi kajitoa.
But ni mwenye alikuwa kwa
Akiwataita nyinyi kumbe mmejaa huku. Jamani, ngojeni niwaambie kutinya ni nini. Mnajua kutinya? Mbona unatinya hivyo? Kutinya ni kufanya hatia hatia Taita. Anyway, tumsikize Kiki. Kutinya ni kufanya hatia.
Anatuzua.
Shakiro. Shakiro.
Haya, tuendelee kama natuzungumza sasa, nataka tusikie your side.
Shakiro. Shakiro like Miss Lil Miss, ebu Shakiro ebu ongea. Lil Miss ako na bwana ama hana bwana?
Haya, tuendelee.
Juu nimeenda kujokes na Lil Miss wanakuja mtu anapeleka udaku. Ndio hii Kanairo alikuwa na kiss, alikuwa na kiss. Na mtu ni malaya TikTok mzima.
Ati Lil Miss ni nani?
We Shakiro.
Lakini sasa ako wapi Chemu jamani?
Shakiro siuongee.
Huyo mwenye anasemwa ati ni alienda kujoke na yeye ni nani huyo? Nasikia anasema sijui Lil Miss.
Ile alikuwa na
Lil Miss ni nani?
zile recording akikiss dem, unakumbuka?
Oh,
Eh, zile recording akisema mwa mwa zile.
Na inawauma nini?
mwa hiyo ni kujoke.
She moja umwa na inakuja inawauma.
Serious?
Surely.
Expensive joke. Lakini sasa ako wapi Chemu?
I swear God, Shakira ni mwenye najua bwanake, ni mwenye mimi bwanake ananijua mi hata hivyo.
Endelea Shizira.
Angekuja alikuwa anauliza maswali.
Kiki, chat zangu mi na wewe ziko, wewe uziweke.
Endelea wapi? Niendelee.
Endelea mali
Na alikuwa hapa akisengenya au huyo anti wake kwangu, anasema ni uongo.
Nianze saa hii hata mimi niko na hasira zangu.
Na alikuwa tu hivyo. I swear to God guys, I love Chemu, nampenda Chemu.
Yeah, but hutamlove na hizi drama.
Mwenye mimi
You love Chemo, but too much drama. Me, my boyfriend, with this too much drama, I cannot. Eh? Mi nitakwambia I'm your friend, but nitakwambia unapenda Chemo pia nakupenda, lakini hizi drama. Ah ah.
Nani?
Kanairo.
Miss the one, sikia. Nilisema hii TikTok nita nini?
You are flirting to an extent kurushiana mabutterfly. Rose flower.
Play tena. Hizo recording niko nazo.
Kurushiana.
Aweke.
Mpaka nimekaa chini nashangaa tena mabata.
Aweke. Shakira, mbona unanyamaza?
Ni?
Go serious.
Si ndio huyu ako hapa amepanda juu hapa.
Tuambie wewe sasa.
Oh.
Shakira ni nani hapa? Shakira, suseme hai. Jamani, tunakuita na uitikii na chai inaendelea.
Maskini ya ungenitangaza.
Guys, mimi wataongea kitu yote but hiyo Kiki, let me tell you,
Shakira ni kama hata ajui anything.
Pole, watanipea
Kiki ni malaya, siwezi kataa. Huyo ni malaya, alikuwa DM yangu. Tabia yenye alikuwa anaongea ni Mungu. Si wadanganyi, God knows. Ni Mungu ndio anajua. Kama Kiki angekuwa rafiki ya Chemu, angekuwa anaongea hizo tabia mimi na yeye. Na mimi nilikuwa
anga
nataka nimlete hivi. Nilikuwa nataka nitumie hata Auntie Mwakio. I swear God.
mimi na this
Ukitaka kujua ni anti paka anti ananiambianga, ah, si wewe unaongeanga na Kiki. Oh, si wewe unaongeanga na Kiki. These two people ni wenye walikuwa wako connected.
is this man was afraid, like unajua the more
Niulize Kanairo.
Man, I was not your friend. Sijakuwa rafiki yako. I swear God, I was not your friend, bro.
Jamani, Kanairo hata kushout. Achana na hizo vitu na we nawe.
Hebu nikuulize hii picha iko na makucha na nini roses ni Kiki anakutumia ma?
days were dramas about their relationship.
Hmm?
Hii picha umeweka hapa ya roses, ya rose.
I'm still
Hmm.
Nani anakutumia?
and I wish ile siku yenye auntie gave up akasema no, this relationship is draining me.
Ni Kiki.
I'm not in for it.
Eh?
I'm not.
I think alikuwa anamtumia anamwambia uniletee kitu kama haka maybe.
That is what I told
Oh, by the way ni rose ama ni hata sioni.
Kiki.
Right. Pesh, kwani hujui hitu tu vitu unaekanga hii ya mbele ni ya kunyonga, ingine unaweka nyuma ya mkundu.
I'm done.
Aya.
The relationship is
Na mimi
Eh, kale
Oh, alikuwa anakuomba hii kitu ukikuja Kenya.
aka kaulimi ni kale kakukunyonya nyonya, aka kengine unaweza ukaingiza ndani huko ama huko nyuma.
Ah, basi alifanya vibaya manake pia yeye ni rafiki ya Chemu ama?
Ajichat comment section aite mwanaume
But sasa sisi tunataka evidence yoyote yenye walichati, inaweza kuwa pengine alimtumia akaambiwa ama huyo, unajua you never know.
Songesha hapo chini basi.
Eh, onesha huko chini conversation ama huko juu venye mlianza ndo tujue.
Chemu anaitana babe na napigia Chemu
Unajua hii TikTok page unajua si watu wa chai. Lazima upate evidence full ndo tetee mtu.
hata sijaingia TikTok. Huyu ni Kanairo amefanya
Ni kama ni roses imagine hata sikuwa nimejua ni nini hii kitu.
kwa hii relationship
Tunajua ni process.
Hai.
like when to exit the table. You know, unakaribisha kwa
Aka ameshika aka kaulimi ni aka kuna mbele aka kakukunyongesha aka kengine unaikanga huku nyuma.
that's he's afraid because he's my friend's man. Na pia to an extent yes I overdid it. Juu huyo mwanaume angenipigia
Sasa kakakusushisha mpaka ukapika nduru, katetemeka mpaka ukazima, miguu ikashika huko juu kwa dari.
I never yake. Tuseme sasa hii boyfriend ya mtu amekupigia.
Yes, na hapo kakitu kanaitwa nkarozi.
Mimi sitaki amepiga simu. Yes, told me that several.
Guys, paka udem hiyo time ya winter.
Na mimi
Oh, umeona Joyce?
relax. Chemu anakuambia
Hizo zile time zinakuanga time za winter.
I never.
Mm.
Like huyo dem aliniambia hivi, sikia.
I know that
Nilisema niko na
I want you to come with
Mimi wacha nikwambie Kanaro unanipa mimi by the way wacha niseme it's either wewe na Kiki mlitongozana utaka kutoa chat.
Yesu ndo kusikia.
Period. Kwa sababu there is no way huku unaongelea hivi uko na chat na utaki kutoa, utaki hata kuweka hata kidogo. Hmm?
Because yeah,
It's either nyinyi mlikuwa mnamchiti Chemu.
Of course. The same.
Tuambiane ukweli.
Hapo sasa meet the one. Hata mimi ndo nimefikiria because maybe hata huyu Kanairo maybe pia alimpenda Kiki.
Eh,
Kuna kitu.
na kama it's something they did na ndio maana Kanairo utaki kutoa chat.
Page, page, page.
Ya?
Mi sijapenda Kiki. Umesikia?
Yaani tutoe chat. Kwa nini unakatali?
Basi kuna kitu hapo ndani mnaficha nyinyi wawili because
Chai that way nani, mimi nimekwambia the phone that I have is
Kuna kitu wewe na Kiki kuna kitu mnaficha. There's something you guys did.
me the one, sikia hii. Me the one, sikia hii kitu ya kwanza.
Nimekwambia the phone I'm using now is not the phone that I record Kiki.
Hata WhatsApp kidogo uingie hivi chai uscreen mimi naweza nika
Sikia kwanza, sikia hii. I told you the phone I record Kiki is not this phone.
iko wapi?
Umeona? Ha?
Iko wapi?
Iko nyumbani, mi iko kwa gari.
Sasa udrive nyumbani, vita zikianza vita, hata mtu anapanda ndege.
Hata sio lazima leo.
Wewe unajua mtu mwenye ako jata.
Kwanza ngoja kwanza, Kanairo, Kanairo, usitufanyishe kazi ya ujinga.
Mm. Ah,
Unatumia simu gani? Unatumia iPhone ama Android?
Leta story ya sasa ndio ikue
natumia iPhone.
Kama ni iPhone, haijalishi kama simu iko nyumbani, unaweza kupata access. Si umeweka akaunti yako ya Gmail?
No, the two iCloud.
Huwa zinaingiana messages, picha,
I'm using the two iCloud.
No, no, no.
vitu. Pia mimi natumia iPhone. I know.
Auntie Mwakio hata ukue hapa ukicomment.
Miss Joy, I
Wewe
Hebu back up hapo.
swear,
umeside na Kiki, trust me. Wewe umeside
Haki ya Mungu
I swear, I swear,
na Kiki.
kufanyisha kazi ya ujinga.
Uliza Kiki, Auntie Mwakio uko hapa una comment, una comment.
huyu na Kiki kuna kitu amefanya.
Uliza hiyo Kiki wako, uliza Kiki wako. Atakwambia. Yeah.
No, mimi Kanairo, I say you are my friend but najua you and Kiki kuna kitu mlifanya mnatuficha.
Hakuna hiyo ndio
mahali nimefanya
Hakuna venye mimi nitaanikwa hivi nianikwe nianikwe kutoka juzi.
shida yako ni the one. Au nielewi, nimekwambia mimi Kiki nitamwanika hata na voices. Kitu nakwambia ni hii, si
Eh, kutoka juzi umwanike kutoka juzi.
Ngoja kidogo nikuulize swali.
nitamwanika hata nikifika baadaye nyumbani usiku.
Kanairo, nikuulize swali. Venye Kiki alikutumia umletee hitu tu vitu twa kunyonga, ulimwambiaje?
Ehe.
Ha?
I was
Venye Kiki alikutuma hitu tu vitu tu vitu tu dildo, wewe ulimwambia utamletea ama?
Wacha nikwambie nilistuka na udem. Nilistuka na udem.
Nimelala
Ah, kuna mtu amenitesa kaniambia Kiki amesema umedelete messages, like delete all, delete all.
No, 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 no. No,
Ya, nimeteswa saizi kwa WhatsApp nikaambiwa Kiki amesema ulidelete messages zote.
hii ni ile hii ni ile WhatsApp. Sikia, hii ni ile WhatsApp ya pili.
Mm?
Umeona?
Mm.
Okay.
Na hii WhatsApp ya pili na hakuna vitu mingi.
Tuoneshe huko juu venye mlianza mpaka mkafikia kwa haka karos na venye mlishuka chini, maana naona huku chini kuna green green bado na huko juu.
Yeah.
Venye Kiki alikuambia umlete utu tu rose, utu tu vitu, wewe ulimwambia
Mm?
Mtaziona.
ulimwambia utamletea ama?
Wacha tutamzoom. Ngoja anazileta.
My baby,
Unaona huyu kadada anarukaruka au alifanya kitu.
Wewe mi the one kama hujui kitu wewe nyamaza. Mimi ndio najua.
No, mimi sitakutetea kama una nini.
Nikifika nyumbani kama unataka nikutumie voices nitakutumia. I'll send voices to you.
Tuma.
Usikie baadaye.
Mi nataka tu hapo juu hapo juu hapo juu mlianzaje mpaka mkafika kwa karusi? Hapo juu kwa hii WhatsApp yenye hii hapo.
Yeah.
my heaven ya mtoto, wacha tuendelee kulala chini.
Hapo juu kuna kitu. Kwa sababu pesha hakuna venye mimi nitaamka tu nikutumie dildo kama hatujaongea anything.
Yes, like
True, kwa sababu hata mi ndio nashangaa kwa nini huyo dem alikwambia umlete utu tu vitu.
was that that was the time maybe ulimwonyesha like you are there for him. You know me, Kanairo could call me na listen.
Of course I was always there, you know, auntie.
Wait, like to be honest, Kanairo, sometimes me I'm watching my series. Mko nyinyi live mnaendelea. Nime mute. I'm watching my series. Then Kanairo could call me. I'll be like, hello. Anaanza kuniambia story ya Chemu. Kesho. Anti umelala?
Kanadanganya.
Nitakupigia kesho basi. Ah, nakata. Narudi kwa series zangu. 'Cause hakuna vile mimi saa yote ni Chemu this, Chemu that, Chemu this, Chemu that. Please.
Sasa unajua nilifika I then
Huyo mwanamke by the way. Huyo mwanamke alimchukua kama rafiki yangu wa maana.
hata I stayed there.
Guys, huyo Auntie Mwakio ilimchukua as a best friend mpaka naweza mwambia kitu.
Nilikuwa kaaje kwa hiyo hizo zote shetani.
Sikudanganyi.
Na ndio maana akakukujia. Juu mimi sikuwa nampa hiyo time.
Akanikujia because I was always used to listening to him. I was always there like akitaka this anaenda. Imagine, auntie, do you know that day alienda akanicharge.
No, amesema hakutaka watoto wenye watoto, hataki demu wenye watoto wawili.
Nilikuwa nimekuja hii live 5 minutes lakini udaku umefanya nikakaa imagine.
Si Chemu ana wawili. So alikuwa na mama wote.
Hapa kuna chai moto. Kanairo, hapa kuna chai.
Kabisa mi Kanairo wewe rafiki yangu lakini sikuamini.
No, no, mwana, no, no. Mimi, let me tell you, if I take you as a best friend, I take you as a best friend. Huyo auntie, sikia, guys, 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 guys.
Onyesha evidence, angalia Kanairo, the only
Umesikia?
Wewe tunakwambia utuoneshe hapo hapo juu
way we are going to silence them.
Mimi nakwambia nyinyi nikifika nyumbani,
mlianza.
Angalia,
nakwambia nyinyi nikifika nyumbani it's a big
angalia,
Ngoja nikwambie,
problem.
uko na iPhone unaweza kutransfer.
amesema yuko nyumbani, tumpatie time, hakuna shida.
Hatutaki hata ona.
But swali yangu tu ni moja.
Yeah.
Venye huyu dem alikwambia ninunulie utu tu vitu, wewe Ulimjibuaje?
Hapo chini kuna message.
Walai, nani, let me tell you, Page.
Eh, eh, eh,
Kuna nikiongea na wewe sahi hapa.
eh, eh.
Huh? And you are my girlfriend to you are girlfriend to nini? You are friend to my girlfriend.
I'm friends to your girlfriend.
Umesikia?
Yeah.
My girlfriend. Umesikia?
Yeah. Ehe.
There's a way unafaa kuongea na mimi. Umeona?
Ehe.
Hakuna njia yenye uno. Wewe unakuja story zako.
Okay, sasa venye alikutuma tu vitu, wewe ulimwambia utamletea ama ulimwambiaje?
Ai, mimi sikuongea. Mimi nilistuka. Nikasema huyu ni malaya yenyewe.
Ai. Kwa hivyo haukumjibu anything.
Sasa tuoneshe hapo chini.
Eh?
Juu Kiki pia anatoa zake, au kumjibu anything venye alikutuma tu vitu?
I swear God. Mpaka nikamwambia hii ndio unaipenda.
Okay. Ah,
Hapo angalia, hebu ninio update your backup yako kwa iPhone. Si, no, not for eight.
Guys.
Angalia tunakuamini. Angalia so far tunakuamini you're on your side.
Ameenda kubeba mambo ya live. Yenye nilikuwa live na kina Karo, Karo kuja hapa.
But unajua we need some sort of evidence. Sorry?
Karo come here.
Unaona, hataki huyu jamaa hataki kutoa kusema ukweli au nani kanani.
Ulikuwa hapa saa hii. Karen panda.
Ona sasa anasema anaita watu hata hawa wote. Sisi tunataka mimi walai ni confused na hizo chat za hapo juu na huku chini after yako Karosi hapo chini kuna kitu. Hapo chini kuna kitu ulimwambia.
Na Rose.
After aka Karos, after hapo Karos Kanairo hapo chini definitely kuna hakuna vile mimi nitaamka nikutumia aka ka dildo bila kuanza conversation.
No.
No. Huh? Nyinyi kuna kitu mnatuficha, wewe na Kiki kuna kitu mnatuficha.
Amezoom ndani amesema ho Kiki aliniambia ni buy Rose Kanairo.
I swear God, mbela guys, mbela Mungu. Akuja aseme. I swear God. Karo panda, mimi nataka upande. Karo wamechukua yenye nilipiga story na wewe.
Unajua Kasonde family Kanairo, angalia Kanairo,
Yenye tulikuwa naongea na nani? Karo panda hapa.
angalia Kanairo, Kasonde family amekuuliza swali poa na still I'm on your side but unapenda Chemu, ulikuwa unaongea nini na marafiki zake?
Chemu is my wife.
Kwa nini ulikuwa unaongea na marafiki zake kwa inbox?
Yes, napenda pesa.
Why were you talking to the friends?
And a rose is just
Kanairo.
Karo,
na ukiniangalia hivi
Kanairo, Kanairo, hebu jibu hiyo
Karo listen.
Anaitwa Kare, mi si
kwanza.
Karo listen.
Karo, naitwa Kare. Wacha nikwambie Kanairo, mnaangaliana na jicho la kumanina, yaani sema niseme, ukisema na mimi pia nitasema.
Like, eh. Sikia, when I was wakati ulikuwa live
Hapo ndio mko.
Kiki Dola.
ukiuza vitu zako, si ndio?
E, mi nauzanga vitu zangu na unajua, si ndio?
Eh? Yeah, hiyo ndio part yenye amechukua wakati tulikuwa live na wewe, ndio part amechukua amejiwekea.
Mm.
But the real thing ni hii, aliniambianga haezi ati saa hii haezi dinywa na mwanaume yote atanitegea.
But angalia, unajua, angalia Kanairo, unajua I'm glad well, angalia si ati angalia Kare, hata it's not like I'm glad this has happened, but unajua we need to have this conversation.
Kidogo Miss Joy, wacha amalize. Mi I'm about to drop. Uh-huh.
Kwa nini ulikuwa unaongea na marafiki zake? You're my guy. Why the fuck are you talking to my friends? Unajua ndio hizi vitu zina happen.
Now the thing ni sikia, when I was talking to Kiki,
Mna
Mm.
the reason tuliongea na Kiki is Shemu alimwad kwa call siku ya kwanza. Let me explain to you. Wakati Shemu alimwad kwa call, huh? Kiki aka nini? Kiki akakuja akipiga story. Oh, like that tukapiga. Oh, naenda kuoga. I swear God. Tuka Shemu alikuwa hapo. Akasema unaenda kuoga eh. Oga haraka. Basi mimi nikamwambia, nilimwambianga hebu mute venye hizi vitu unaongea mute. Akasema sawa, akasema sawa, akaenda ka mute. The next day, guys, the next day Kiki akanipigia simu. Do you know what he say? Anaanza kusema Shemu
Demu wa TikTok
Ngoja, huyu
ameenda
amelala.
demu wa nini anang'orota?
kuongea,
Hebu shukisha demu wa TikTok upandishe Sakena.
Hebu pandisha Sakina.
Demu wa TikTok amelala.
amelala.
Wacha tumshukishe demu wa TikTok.
E, demu wa TikTok amelala. Up Sakina backup.
Wacha tukudisconnect kidogo tu, bye. We love you.
Alafu ku add nani Kanairo ku add tu kwa hiyo ku add kwa hiyo question ya Joy ni venye amekuuliza kwa nini ulikuwa naye.
Sakina backup. Sakina backup.
Tukudisconnect kidogo tu, bye. We love you.
Shakira iko.
Alafu ku add tu hapo kwa hiyo swali ya Joy, kwa nini ulikuwa unaongea na ma friends wa girlfriend yako? Mimi nitakuuliza huyu Sakena kwa naye yuko serious.
Disconnect kidogo tu, bye.
Eh,
Dogo uko na echo.
Sakina mute.
so ku add tu hapo Kanairo,
We, moderator atoe Shakiro. Shakiro amelala pia.
Wakwitu mute.
Okay, Kanairo, kwa adu kwa hiyo question ya Joy ni
Nimekumute kidogo mama, uko na echo. Just a minute, wacha mute ongea alafu tutakuwa mute.
so kwa adu tu kwa hiyo swali.
Sikia, wachani ni explain Miss nini Mr.
No.
One, wacha ni explain kwanza. Let me explain the story yangu mimi na Kiki.
Mhm.
Mm.
So when Kiki akakuja akanipigia, venye Kiki alinipigia akaniambia Shemu ameenda kuongea ati mimi nataka kunyonga na wewe.
Mhm. Mhm.
Do you know what I did?
Mm.
Nikamwambia hizi vitu, hizi drama muziweke huko nyuma. What happened ni yeye Kiki akakuja, Kiki akasema, nikamwambia wacha niongee na Chemu, asiongee hizo vitu. Kiki akasema no, usiongee na Chemu. Udaku unajua ilikuwa imepelekwa wapi? Udaku ilipelekwa kwa Anti Mwakio. Anti Mwakio akakuja akamwambia Kiki. Kiki akakuja akaniambia. Nikasema wacha niulize Chemu. Mbona anaenda kuongea what was not there? Nikanyamaza juu yeye ni babe wangu, nikanyamaza nisimuulize. The next thing ili happen ni hii. Do you know what happened?
Mhm.
Mm. Mute huko tu nini tu ujibu swali.
The next thing what happened ni hii,
Tell us what happened.
Mm.
Mm.
ni the next day akaanza kuongea na mimi. You see?
Mm.
No, sasa huyu ni Kiki. Kiki was talking to you the next day.
Hiyo ni Kiki. Yeah.
Uh-huh.
Venye alianza kuongea na mimi, nilishika rada yake. Unajua ile rada unashika mtu like anataka do. Hiyo ndio venye nikamshika rada zake.
Yeah, obvious. Eh?
Nikasema oh, udem udem ako udema udem mbona ako into call sana, anaongea na mimi sana.
Thank you, Miss Joy. I appreciate you. Mm-hmm. Oh, Miss Joy, thank
Na unajua mimi ni mtu wa barabara.
Mm.
So you have to talk uki waste time yako uko kwa janta.
you.
So what happened ni ilikuwa nachukua Kiki kama rafiki ya Chemu.
Mm. Mm. Miss Joy, thank you.
Vitu zilitana hapa, sikia. Things zilitana hivi.
So nani so mute huko kwa kwanza kujisikiza tukusikize vizuri.
Chemu block me, Chemu block me the same
Uh-huh. Chemu blocked you. Uh-huh.
Chemu block me wakati nilimwambia Chemu block me because nilimwambianga kitu naenda mbali sitakuwa.
Mm.
So nikaenda kumwambia Kiki, please Chemu ameni block, jaribu kuongea na Chemu. Kiki akasema sawa, nitaenda kuongea. Next nikaona nikaenda nikamwambia Auntie Mwakio because I'm so close to Auntie. Nikamwambia Auntie Mwakio, please uende uongee na Kiki, uende uongee na Kiki.
Nitastick Kanairo, nitabaki na Kanairo.
Mm-hmm.
Unajua concentrate kwa sababu unasikiza huko.
Yeah.
Eh, ana focus na hiyo side ingine pia, but it's okay.
So uachane na huko kwanza Kanairo.
Uh-huh.
No, that's it. Me,
Tusikize, angalia, acha nani Mitewana ongee Sakena, achana na wao kidogo for a minute.
Okay. So Kanairo kwa add tu kwa hiyo
guys, nataka niwaelezie story zote.
ya
Eh, wacha elezee, wacha
Let me explain it.
umeshaeleza
elezee. Meet the one, wacha elezee kwanza.
So let me wacha nieleze ndio mkuje munimuulize maswali.
Ehe. Eh, yes, bro.
So Kiki
Mm.
Kiki nikamwambia umwambie Chemu ani unblock. Nimekosana na yeye. So Kiki akasema nitaongea. I don't know kama Kiki hakunijibu. Auntie Mwakio ndio alikuja akanijibu, ah, Kanairo, nitaongea na Chemu. Nikakubali. I trust Auntie Mwakio because they was that so close na nani na Chemu.
Mm-hmm.
So nikaacha hivyo 2 days man, Chemu hajani unblock. Mimi nikasema Chemu hajani unblock, kama nitaki iko sawa. Bado team yellow iko na warembo. That's me. Mimi ndio naongea. Nikasema bado team yellow iko na warembo. Guys, lilitaja I'm 100% sure. Lilitaja KJ. Wakati lilitaja KJ nikamwambia Auntie Mwakio. Auntie Mwakio alirespond, mimi Kanairo siwezi kudanganya. Siwezi enda nimwambie KJ unamtaka. You see? Wewe mwenyewe wewe uende. Nikasema ah, niende hakuna.
So ulikuwa unataka KJ pia. I mean, ulikuwa umeona ni msupuu.
No,
Karembo, nikakamba karembo.
I mean, ulikuwa umeona ni kadem karembo. I mean, you're going to mention.
yeah. The reason nilienda kuongea hivyo, mimi Chemu alikuwa ameshani block.
Mm.
You see?
Okay.
So After hiyo maneno, nilimwambiaga Kiki, sikupata response yake.
Uh-huh.
Anti ndio nilipata response yake. Hata KJ alikuja live, nikamwambia KJ alikuwa live, nika comment chini, "Will you be my wife?" Umeona?
Mm.
"Will you be my wife?" KJ akasema no, sitakuwa kwa relationship. Kwa comment hapo hivyo ikaishia.
Okay.
2 days Auntie Mwakio nani kare 2 days Auntie Mwakio akaturudisha live, akanirudisha tupendane na Chemu.
This was after kukosana na Chemu, ukaenda kwa KJ.
That's how we love each other, guys.
Kidogo Kanairo, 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 sikia, ulienda kwa KJ.
Mpaka hiyo story ikaisha hivyo. Wacha nimalize hii, mtaniuliza maswali nitazijibu. And then Kiki bado tukaanza kuongea na Kiki.
Sawa sawa bro. Mm.
Guys, the reason nilikuwa naongea na Kiki is because nilikuwa kwa barabara ina like unaongea na mtu time yako ikienda. And the thing nilikuwa naongea na Kiki, I swear to God, they were not about mambo za mapenzi or whatever.
Mm.
So the next day niliingia kwa live ya Kiki, nikakaa kwa live ya Kiki, nikashinda hapo, nikalala kwa gari mpaka nikaamuka. And then unajua hiyo baridi, una feel ile baridi ya nini, like hiyo weather ya nini, hiyo weather ya hiyo, like ilikuwa time ya winter, una feel hiyo January, like winter inatupiga na lilikuwa Atlanta.
Costa, baridi kali inaingia kwa gari ukilala kama umechuka blackout. Mm. Mm. Mm.
So mi nikaamuka kwa gari, alafu bado najikuta live.
Baridi ya nyege, ulishikwa na nyege.
No, ngoja utasikia.
Ah, ni baridi ya ulevi mwenzangu, ni baridi ya ulevi, amelala kwa gari.
Haikuwa nyege. Nikamwambia sikia, nikasema guy, hapa niko na baridi.
Mm.
Kiki respond, alirespond mapema akasema uko na baridi, acha nikuje nikutoe nyege.
Mm.
Wacha nikwambie, nilistuka.
Mm.
Nikasema huyu ni red flag. Na nikasema huyu nitamtumia. Guys, mimi sikudanganyi. Nikasema huyu Kiki,
But sahii uko kwa gari na uko kwa gari uko na baridi ile ya nini ya ulevi.
hiyo baridi hiyo winter inanipiga kwa gari. Nikasema huyu Kiki, kumbe Kiki ni oo hivi.
Ehe. Mm.
You see?
Hapo kuna swali ndakuuliza.
Sema ni baridi ya nyege.
Hapo kuna swali ndamuuliza, ngoja tu.
So story ikaishia hapo.
Ehe.
Let me tell you, nikaingia. Sasa tukaanza kupiga story. Tunaitana bestie. I swear to God. Hey bestie, bestie. Oh bestie, bestie.
Ngoja, so story zilianza hapo vile alikwambia anaweza kutoa baridi.
So ilianza hivi, bestie, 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 like that, hizo vitu. Oh, story ikakuja.
Okay. Shut me down, it's okay.
Pap. Ah, napeleka mtoto shule, napeleka mtoto shule, hata akipeleka mtoto shule, tuko kwa call na yeye. Umeona? So wakati anapeleka mtoto tutapiga story.
Okay. So she was very comfortable with you.
The next ni unajua kitu nilistukia ni nikaanza kumuuliza hiyo ndio nyumba yenye unalala, like oh, one bedroom like that.
Okay.
Oh, mtoto wangu analala chini, unaweza tubaia kitanda? Ah, nikamwambia
So alikupatia house tour. Okay.
hajanipea house tour, like alikuwa ananiambia tu kwa mdomo. Nikamwambia nitakutumia unajua ile like, nitakutumia 10K.
Oh, okay. Uh-huh.
Ha? Na mimi sikumtumia, nikakaa sikia, nikakaa
Mm. It's normal. It's normal. It's normal. Mm.
like nataka nijue huyu ni rafiki ya Chemu ama si rafiki ya Chemu. Umeona?
Mm.
I swear guy, venye nilikaa hivyo,
Mm.
the next day siwezi wadanganya, nilipromise Auntie Mwakio, nikamwambia Auntie Mwakio, cause you protect, unakaa na Shemu sana na hii love hii mapenzi yetu imerudiana, nitakupeleka vacation. Chemu akasema nani, Auntie Mwakio akasema sawa, asante. Do you know, like ikakaa one week ndio nikarudi nilitumia Auntie Mwakio kwa live yake 30K. Auntie alistuka kwa live akasema, "Hey Kiki, Kiki hebu guess, sikia Kiki, guess ni nini guess kitu nimetumiwa.
Mwakio ako na akili. Mwakio ako na akili. Mwakio, I love your calculations. Thank you. Mm-hmm. Mm.
Nyanderi, panda hapa, kuja kaa hapa."
Oh, Mwakio ndo aliambia alisema.
Yeah. Do you know Kiki akakuja akanipigia like ilikaa mpaka jioni wakati nimerudi nyumbani.
Okay, nice. Good.
I was at home right now, that time. Venye nilikuwa nyumbani Kiki, nikapiga story na Kiki kwa nini? Kwa call.
Nikamtumia like nikamtumia 8K yake yenye ilikuwa nimempromise, si ndio?
Mhm.
Alinyamaza, alisema thanks na ikaisha tu hivyo the day. The next morning tulipiga story, wewe unanitumia 8K na unatumia watu wengine kama kina auntie 30K. Mimi nikamwambia huyu anajikompea na auntie.
Ah.
Auntie ni rafiki yangu. You see?
Aha.
Mbona anajikompea na auntie? Auntie is my friend.
Yeah.
Umeona?
Eh, Mwakio ulicheza 1 plus 1 ikakuja 2.
Anajikompea na auntie. Nikasema auntie is my friend.
Na anti ehe, anajikompea yeye na Mwakio ehe, anajikompea wewe ulipatia Mwakio 30, wewe ukampatia 8.
So mi, yeah. So nikanini hivyo. Akaniambia the next day, akaniambia kitanda yangu ni ya nini? Ni ya nataka ni,
Zoom Kiki ana expose message zako zote zenye mlianza.
azilete.
Ove, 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 ove.
Siwezi danganya.
Tulikwambia ufanye wewe wa kwanza, sasa ndiye anafanya saizi.
Aziweke.
Onyesha niko live yangu.
Oh, igaiwadha.
Yeah. Ah, guys, hakuna hata aziweke hivi venye ziko.
Nikamwambia no, I can't talk, niko live.
Wewe kwisha wewe. Eh, anyway, let's go.
Tena anapiga voice call, nikamwambia na Zoom na hii simu.
Okay, later.
Akaniambia zima live
No, we are listening.
with you. Nikamwambia okay, we'll call you.
Musikie kwanza ndio tunaongea.
Akaniambia call me now before I sleep. Nikamuuliza are you okay? Mnaona?
That was about Chemu yote.
Eh, nikamuuliza are you okay? Akaniambia I'm not okay please. What's up? End the live and call. Nikamwambia nikomboka na nikacheka tena sana. Umbwa we, nimekudisappoint. Nimekudisappoint kwanza hii time ananipigia ni wanapigana na Chemuko, hata sikumbuki ni issues gani. Ndio maana niniambia end your live ukuje uniongeleshe. They are not okay.
Focus na comments.
You see guys, hivyo I was not okay with nini.
Focus na comments. Nataka story flow. Wacha tu flow kwanza.
Wacha tusikie Kanairo, wacha tusikie.
Yeah, musikie.
Focus na comments, yes.
Wacheni wacheni tuangalie, tusiangalie solution.
Achana na yes. Focus na conversation.
Haya, tunaendelea.
Ize iko haya.
Utarudi tu, achana na zoom na hii simu. Nikamwambia okay, we'll call you. Akaniambia, nikamuuliza are you okay? Because amelalamika. Akaniambia I'm not okay please. Nikamuuliza what's up? Akasema end the live and call me. Nikamwambia niko boka. Akasema dem, sawa basi acha ni call auntie. So hii kwa process ni ile hawako poa. Wamepigana na Chemu, so he is trying to look for someone to talk to. Ndo akaniambia sasa let me call auntie. Nikamwambia sawa. Nikamwambia niambie, is it an emergency? Akasema yeah. Kama nilipiga 4 minutes call. Ah, nikasikia story haiflow, nikaachana na yeye. Akacall tena nikapick, ndio hii tena missed call. Voice call, voice call, ndio hiyo voice call tena. Ehe, unmute. Alikuwa hapo juu sasa haongei. Voice call sijui ni nini
Hiyo nini, hiyo nini V1? V1 ni nini?
sijui, but hizi ni issues zenu wewe na Kanairo sasa saa hii. Hizi zote ni
Nasema hiyo ya V1. Hiyo ni V1 ilifunguliwa.
sasa nitajuaje ni nini nilituma V1 na ndio hii ni issues zenu na solve saa hii.
Okay.
Hapa hata sijui kama ananitaka.
V1 ilikuwa ni nini?
Hapa ni issues zenu wewe na yeye.
Nyamazeni guys, nyamazeni. I will call hata nita nini.
Unaona kabisa ananiambia let me call auntie. Mimi hapa hata sijui kama ni mtu ananitaka ama nini.
Naweza fungua nitaweka nini?
Unaona nyinyi wenyewe hapa ananiita sisi.
Inaitwaje hiyo ingine?
Umeona hivyo? Ndio hii zima live call me sis. Juu hapa sasa ni pale mnasumbuana wewe na yeye. Tukakuja tena voice call nikashika end live yawa. Bado sija end. Oh, bado niko kwa hiyo live sija end.
Ngoja kidogo. Guys, kama unajua huja subscribe, kuna subscription comment section. If you want to comment anything, you can subscribe. Sitaki watu mikono gumu, mikono gamu, mikono birika. You can subscribe for you to chat. If you can't, you keep your mouth closed like this home. Yani you shut the fuck up. Kama vile nimeambiwa shut the fuck up. If you are not subscriber, unaona sasa pale the Nurse Joy is laughing unconditional love. So kama wewe ni mkono birika gamu, kaa chukua hiyo opinion yako ingiza kwa matako. So unaona Petibu, welcome to the subscription. Let's go. Nataka kuona subscribers wakiongea. Hey. Lakini kama wewe si subscriber, maskini hohe hahe, put your opinion on your asshole like this. Mwah. Ingie ikapotee huko. Garagasia. Haya, subscriber, talk nitukana ati umbwa wewe gasia, na nikanyamaza.
No, ache nani aongee. Ah, nani anaweka vitu zikiendelea zikitembea.
So what I want to explain, hizi masaa zote niko live, you see? But ananisumbua, oh, end live, oh, nitapigia anti. Ni kama sasa hata anti hakushika hiyo call. Akakuja tena ndio hizi calls, ndio hizi missed call. Mimi kutoka live.
Ni kama Kanairo anachoma nyama alafu nini kaenda hiyo nini ile nini ile detector hiyo alarm imeenda.
Alarm. Mm.
Mm.
But sisi tumemwambia hapa tuweke hizi vitu.
Sakina unaongea peke yako. Sakina ume unmute.
Si alisema kwa gari. Anachoma nyama jana alisema kwa gari.
Sina kwambia Peshi. Peshi mimi huyu hapa huyu nani Kanairo mimi kuna kitu hao walifanya.
Eh?
Amesema juu hiyo alamu hiyo ni alamu ya moto hiyo.
Oh, basi hawa kuna kitu.
Ni kama ameweka kitu
Hiyo ni alamu ya moto. Either anachoma nyama ama anavuta sigara kwa kitchen or something.
Eh, ako kwa nyumba.
ama ameweka alikuwa na kujuu kwanza Kanairo ni muongo kwa sababu ona Saken Peshi
Mm-hmm.
Mhm.
tumekuwa hapa hivi na nani wenye walikuwa hapa wanajua. Hmm? Kuna venye alikuwa na nini tukasema amelala, akasema hapana, kuna kitu ana mix. Nikasema una mix pombe.
Mhm.
Unaona? Amesema kuna kitu ana prepare na mix. Ako kwa nyumba. Ako kwa nyumba lakini sijui kwa nini anaogopa kutoa hizo chat. Sisi tunaona mwenzake ashatoa.
Ndio huyo amerudi.
Haya.
Ama bado.
Hajarudi. Mimi swali langu ilikuwa ni yeye akitumia Kiki pesa, girlfriend alikuwa anajua pesa zimetumwa.
Mm.
Alafu ilifika fikaje mpaka wakafika kwa hiki kirosi hiki? Hiyo ndo swali.
Hapo sasa.
Sasa meet the one, wacha nikwambie kwa nini nimepandishwa.
Mm.
Mimi ni muuzaji wa hizi plastic.
Mm.
So wacha because of this break let me
Guys, ana play nini hivi mpaka hatuoni.
Pigia Chemu hataki kukuja mahali anywhere
Ananiita nikuje live yake
amerudi.
kwa live.
ni mgive. Nikashindwa.
Mm.
Nikamwambia come kwa comments one minute. Kwa comment Chemu alikuwa amemwandikia "I love you my baby Kanairo."
I will market myself.
Na singe mscreenshotia kumtumia. Nikamwambia come ndio uone ujibu. Hakukuja. Haya, tuendeleeni. So after that vile ni kama alikuja kwa hii nini, alikuja kwa hii live after once, alikuja kwa hii live then tukaongea hapo hapo, ndio akasema nimelala, thank you so much, you are welcome, relax. After walisolve issue zao na Chemu na wakaniambia wameenda kuongea kwa call, ikaisha hivyo. Haya,
Usifiche nini? We leta nini? Usifiche, leta kitu hapa.
after once sasa tukaendelea
Guys, anapeleka vitu mbio.
voice call 4 minutes. Haya, ndio tukaongea 36 minutes, hata sikujui tulikuwa tunasema nini. Hii ni ile siku ya Mzuri Babes. Kwa hii call akaniambia jui Mzuri Babes, nikamscreenshotia nikamtumia. Haya, hapa tuko live, nikamwambia si mimi niko live. Hii ni still tuko on that call. Nikamwambia niko live kwa auntie, juu hii ni live ya auntie. Na unakumbuka vile alikuwa hataki story ya Mzuri Babes na Johnson, hiyo story ilimwat sana sana. Akaniambia Kiki, nionyeshe picha huyo mwanamke, nikamtumia. Alikuwa ananionyesha huyu dem, akaniambia huyu ndio dem anataka juu Chemu na mstress. Huyu dem sijui ako US na yeye. Tukaongea call.
Sasa mbona unapiga
Subscribers, mimi ukisikia napiga makofi ni subscribers. Thank you subscribers.
Kichemu.
Wachana na yeye.
Hapo tukaongea, sijui tumeongea nini. Hizi calls kama ako na audios anaweza leta. Yes, I prefer yeye amesema amerecord audios. I'll still nitaangalia kama kuna audio niko nazo between mimi na yeye. Nikizipata I'll bring all of them. I'm down for it. Hapa ananipigia hizi simu zote, nikamwambia nacheza mziki kwa Chemu, niko live na kucall. You see? Tukaendelea tena, ndio hizo missed call. Nikatoka, ni kama nilimcall, sijui nilikuwa live but nilikuwa nacheza mziki kwa live ya Chemu hiyo siku. Tukaendelea
Video call 25 minutes. Eh,
video call,
kama ninaona zangu hapo.
Video call 25 minutes.
video call wapi?
Kanairo.
Iweke ikuwe clear.
We video call.
Video call wapi? Voice call wapi?
Oh, ni voice call 25 minutes hapo six.
Ewe
Oh yeah.
Hizo vitu zote ni vitu zako tuna solve hapa. Hata hajaanza hata kuniambia nataka Chemu.
mwanangu.
This is January.
43 minutes.
Hizo vitu zote ni vitu zako.
Walai, I swear God, sijamwambia huyo dem namtaka.
Stop pretending eti tunaongea.
Sikudanganyi.
Wewe
Video call 25 minutes.
I swear God.
Hata we na ve nave.
Yes.
So usiseme eti video call eti usifiki, yani sitaki hiyo venye
I'm not saying you continue.
Basi hata huyo hata Chemu, lakini si hata unaona pia yeye Kanairo pia yeye
unaongelea yes, you so well. Naona hizi chat zote mpaka namwambia niko kwa live yako.
Naangalia zote. Tifi, can you shut
unaona pia yeye anapiga.
Ya.
Unashinda ukishatisha watu.
Utatoka kwa chai.
Pewa story yako, usiniletee wewe.
Akaniambia ni control.
Kwanza wewe ndio uliniweka kwa hizi shida zote mbwa, na alafu unakuja hapa kuplay victim.
Eh, niliweka na ulienda kuentertain the guy.
Shame on you.
Kiki, usinitusi.
Wewe ndio umeniweka kwa hizi, you knew whatever you are getting me into. Ulitaka tuanikwe mimi na wewe pamoja. I'm sorry. Wewe ndio utaanika uniache.
Guys,
Nikamwambia nacheza mziki kwa Chemu, ndio hizo. Voice call, voice call, ndio hizo missed call. Na si ati every time nilikuwa nikiongea naye sikwambii, nakwambia nimeongea na yeye amepiga. Most of the time I used to tell you. Si ati haujui. So hapo usijaribu kuplay hapa juu tuko watu 600 ujifanye ati alikuwa na I never wanted your man.
No, Kiki, just Kiki, tuonyeshana screenshot. Kiki, leave me alone.
Look, hizi screenshot zote mimi ndio nilikuwa narudisha nini?
Onyeshana hiyo just
Narudisha call.
guys,
What are you telling me?
Nyamaza Kiki, wewe uko na mimi na
nani? Mi nitaita nani? Nitaita
Hapana, ni wewe, ni
Ah,
wacha ni
wewe na because you know what you got
nyamaza kidogo, nyamaza tusikie.
naonyeshana.
me.
Ni wewe ndio unaonyeshana, acha mimi ninyamaze.
sijui guys,
Eh,
Amesha
sijui nifanye nini log in iCloud nilete hizo message.
nyamaza basi, kwa nini unashinda ukishautia watu eti shut the fuck up, shut the fuck up. Shame on
Kidogo tusikie Kanairo, ngoja tusikie.
Sisi uko kwa nyumba.
endelea
No, I'm not at home.
Kidogo you have a right of response. Wacha tusikie.
kwa wako. Hapa amenicall hizi missed call zote, nikakuja nikarudisha 4 minutes. Hizi zile namwambia hey, I'll call you back. I want to make this clear guys. Hizi vitu zote hizi mnaona hapa, hizi ni shida zao na relationship yake na Chemu. So ni vile tu sitaki kuleta side ya Chemu calls and whatever, because mimi na Chemu we were about personal because we were friends, lakini hizi calls zote it was all about them. I swear to the living God, hizi calls zote zilikuwa about them because this man was so insecure. Hata akiona Chemu kwa life fulani hivi ashakuja yani is always problem and problem and problem with him. So hapa amenipigia, nimerudisha, nikamcall 2 minutes later, ndio hiyo nikacall hakupick, akacall tena. Hii sasa ni video call. I don't know how I called video call, tukaongea 42 minutes, ehe, tukaendelea voice call, voice call.
Ati ajui venye alinipigia video call.
Nikamwambia hapa, nikamiss call yake, nikamwambia I'll call you back.
Mumesikia?
Voice
Wewe unajua venye alikupigia.
Expand Sakina.
call, tukaongea.
Najaribu kuexpand Sakina nimeshindwa.
Hapa ni aliniambia vile Chemu ana chat na Wilkis. Now this is what I want to calls zote guys,
Hebu mweke Sakena big screen.
Eka Sakina big screen, nimeshindwa kumexpand.
and I'm swearing to the living God, ilikuwa issues zake na man is always like wewe
Eh, huko moderator Karo, utamexpand aje Karo?
Nimeshindwa.
ni ile relationship utaamka asubuhi upate kesi mpya kila siku, kesi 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 kesi, na si ati Chemu
I'm a mod. Sakina, I'm a mod. Nisha kwa mod.
all I regret is akanitumia screenshot akaniambia nyamaza nayo. Hata siku nyamaza nayo, nilitumia Chemu hapo hapo, nikamuuliza Chemu, umeenda kuita Wilkis babe kwa live ya wenyewe? Chemu akaniambia hapana, huyu mwanaume ameingia kwa akaunti yangu akachat because hiyo time walikuwa wanabadilishananga account. So hizo ndio kesi sasa hiyo na solve hizo za kuitana babe babe nini. Ehe, tukaendelea, akaniambia hi bestie, nikamwambia hi bestie. Sasa tumeongea sana mpaka sasa tumekuwa close, like nimeweka status ame reply. Ndio hizo tena. Hii siku sasa tunacheza match. Wilkis ako kwa comment ya Chemu, tulikuwa tunacheza match, unaona mimi niko mimi Auntie Tiffy na Chemu. Wilkis ako kwa comment section kwa live ya Chemu. Kanairo anapiga screenshot ananiletea. Unaona? Mnaona guys?
Sasa Wilkis ni nani?
I don't know, hata sitaki kufuatilia ni kina nani because hizo hazinihusu. You see? Hizo hazinihusu, chenye kinanihusu mimi ni yao.
Kanairo siweke Sakena big screen.
Ndio zimeniweka kwa shida.
We mimi we nani ndaweka moderator hapa?
Kanairo,
So ana complain kuna mwanaume anachat na Chemu kwa
Niweke moderator nipanue huyu
hata sitaki
conversation ya Chemu.
Sakena atuone.
moderator but eka Sakina big screen.
Mili wewe ni moderator.
Kamuuliza ala, next now.
Hakuna mtu hapa moderator wewe.
Mili ni
Those
Hakuna mtu hapa ni mod.
moderator.
voice calls, he used to tell me
Hakuna yuko hapa.
Hakuna mtu hapa ni mod. Eka Sakina big screen.
ni amechoka. So and I be like please hold on, Chemu still loves you. Unaona ile like I was being a sister sister, like
Naelewa.
Guys,
nilikuwa ule
Kanairo, eka Sakina
no.
Niweke Sakena
guy, yani but
big screen.
big screen.
telling the man.
Guys, hizi vitu
Nikamwambia relax, akaniambia ala, you witness now because he had complained Chemu ako na huyo mwanaume ame screenshot hizi
Basi tupatie moderator. Bado
we Mili si uweke nani
chat zao bado.
Tukaendelea. Nikamwambia
Time siwadanganyi.
Mimi ni kama alilala.
Haujatupatia moderator.
relax.
Hakuna mtu hapa mwenye moderator wewe.
No, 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 simu yangu naifinya.
But sina muda ya mapenzi na yeye.
Siwadanganyi.
Ah, eka big screen, Sakina.
Siweke Sakina big screen. Una na kuona kama umepanic.
Ngoja kwanza.
Akaniambia, "I have someone to love now." Nikamwambia, "Hebu update me."
Mbona una panic?
Oh, wait.
Akasema, "I will date someone near me now."
Milisi wake ni mtu big screen.
Hakuna mtu hapa mwenye ni moderator wewe, hakuna.
Hakuna moderator leo. So eka Sakina big screen.
Ama umweke Sakina big screen, umweke Sakina moderator ajicontrol.
Wewe ndio unaweza.
Huyo amepanic. Tumemwambia panike mwenyewe hizo chats akakataa. Sasa ana panic nini?
Wacha panic.
Situletee.
Moderator washaenda kulala.
Imagine. Haya guys, akijitafuta tu mi nilikuwa vile amenipandisha it's because anajua mi nauzanga dildos. Hiyo toy mnaona hapo juu, mi niko Kenya, niko Nairobi na nauzanga hizi toys.
Mm. Mm.
Nauzanga hiyo rose, nauzanga hiyo rose na dildo mnaona hapo juu at wholesale prices.
Mm.
Nauza mpaka
Ni wewe ulimtumia hiyo rose?
si mimi, but I hope how I wish it was me.
Okay. Sasa
Nauzanga pia anal plug, sometimes nakuanga na nipple plugs. So kama hiyo iko hapo juu, hiyo mnaiona hapo, nauzanga na wholesale price 56 5600 wholesale price. Ukinunua mbili 5600. Mkuje kwangu, namba yangu iko kwa bio. The reason why I'm here it's because pia anajua nauzanga hizo toys.
alikuwa anataka kununulia Kiki.
Ah, unajua mi ameniona nikitype hapo chini I sell these ones.
Mm.
Obviously mi nikiona vitu kama hizi na I market myself, akaniambia panda hapa juu wewe, nikapandishwa.
Kanero jamani, supanue Sakina. Tutashinda kama tumekuimbia kumpanua.
Hi Sakina in the meantime. Hi baby girl.
Huyo aki amepanic.
Hapa ndio sasa it explains all this.
Guys,
Hizi hii time yote Kanairo na Chemu wameblokiana.
Kanero jamani, siweke Sakina big screen.
ilive mnanisikia?
Chemu
Ah, tunakusikia lakini siweke Sakina big screen.
Eh, tunakusikia. Eka Sakina big screen.
Guys, ilive imehang. I swear to God.
Mm.
Akatuma rafiki yake mwenye ako ile nchi yake,
One, two, three, go tunaangushwa.
"Oh babe, unblock me." Kanairo na ule dem ndio hizi Kanairo akaniletea chati zake na ule dem.
Ah, sasa ni mahali kwingine. Eh,
Bas.
Ule umeenda kuchati na rafiki yangu.
pandisha hiyo huo ama utoe juu wewe wenyewe hujui.
Mwambie na ule dem asilete hizo chats hapa juu hazituhusu.
Toa hiyo huo umeweka hapo juu.
Wewe leta hizo venye tulikuwa tuna chat na wewe.
So kwa hizo chats ananionyesha venye amechat na huyo best ya Chemu.
Subscriber sikiza, Kiki. Every stone you're going to turn it. I don't want, oh, hii sio, hii si kama, hii si kila kitu. We are going to fix thing once and for all.
Na nani? Nani? Me the one.
So,
Mm?
Napigia mtu nyumbani anani screenshot hizo vitu alafu ndakutumia.
Piga tu sahi niko hapa kabla nilale.
Yeah.
Nika Nairo nataka kujua why was she comfortable to send you that photo? That's my question.
Hata hiyo si swali.
Mlikuwa
Jamani wewe boyfriend,
mnaongea aje for her to be very comfortable? If imefika mpaka anakuonyesha ile toy ananyonga nayo. That's my question.
Tuliuliza hiyo swali kitambo, hata hajajibu, imagine.
tumeuliza hiyo swali kuanzia mwanzo.
Mhm.
Ukimuuliza ana shout, ukimuuliza ana shout.
Mi kwanza Pesh Mwaitu, mi kama muuzaji wa hizi vitu I'm wondering how can you be very comfortable to do this?
Wacha hata hizo wewe. Boyfriend yako atatumiaje rafiki yako pesa bila kukwambia? As what? As how?
Hapo sasa.
Alafu hiyo 8000 ati alituma 8000 ya kitanda, akatuma 30,000 kwa Mwakio.
Haya.
No, for Mwakio it's fine. Au alikuwa anaongea ya Mwakio alikuwa anaongea that's okay.
Ya, kwa sababu rafiki yake.
You know, au alikuwa na uhusiano wao, anaweza tuma 30,000 ama 50,000, that's okay.
Mwakio ndiye alikuwa anamtengenezea mapenzi.
But hii ya huyu mwingine you're comfortable.
Alafu kuna kitu amesema, kuna kitu msichana amesema. Kuna siku Kanaira alimpigia simu, huyu msichana akamwambia niko kwa Chemu na mimi ndo namchezea music. Chemu alikuwa amejua kama boyfriend anapigia Kiki simu. Maana kuna vile utapigia rafiki yangu simu tuko naye alafu kwa nini usinipigie simu niambie nataka kuongea na Kiki, mwambie anipigie. Ha?
Alafu nimenotice venye wameanika, unaona 20 video azo like Video call
Imagine.
Ehe, mpaka 25 minutes.
20 minutes. Video call 10 minutes.
Mpaka hapa nimeuliza 25 minutes video call. 25 minutes.
Na kama mtu ni best ya girlfriend wako upigangi hizo minutes 20 na video call na boyfriend yako.
Mpaka video hakuna.
Kitu ingine,
Hapa Kanairo alikuwa na wacheza wote wawili hapa tu.
kitu ingine, kitu ingine
Ule mtu ako safe ni Mwakio. Mwakio alikuwa anacheza kivyake.
kitu ingine eti kitu ingine anaambiwa eti view once yakumbuki ilikuwa nini?
Mwakio alikuwa ni sawa.
Who does that?
Exactly. We Kanairo, we kuna vitu unaficha.
Wewe hakuna kitu naficha, mtakuja kujua ukweli.
I swear to God my brother, kuna kitu unaficha.
Eti view once yakumbuki.
Kiki asidelete ma message huko, azilete. Asidelete, ameenda huko ametoka.
At 57 minutes video call. Tukifanya nini wewe ni bwana rafiki yangu?
57 minutes video call. 57 minutes. Mmenyonga, mmemaliza, mnaongea mambo ya mawingu.
Nakwambia.
I mute myself. Guys, mkumbuke ile biashara yangu imenileta hapa. Thank you.
Ya yake, sijui anasikiza ngoma gani. Hebu unmute Kwena.
Chemu, Chemu, ebu pewa lion.
Juu Kanairo ameingia chance.
Chemu Joy, pewa lion. Without even anything.
Hebu panda upewe lion. Panda hapo upewe lion.
Panda upewe lion yako, you deserve it.
Kanairo utatuangusha, rudi, bibi amefika. Kanairo utatuangusha, bibi yako amefika.
Hebu pandisha Chemu apewe lion yake without any question, umpatie tu for the
Hebu mtu amke.
Up, yeye amesema up.
stress umemweka.
Sasa moderator wote wameshalala, wenye tuko hapa tuko moderator.
Sisi wote si moderator.
Pandisha.
Chemu,
Kanairo, pandisha bibi yako.
Jamani, huyu ako kwa Mwakio.
Kanairo, naenda huko tumalize kesi.
huyo koko Mwakio.
Unitumie lion pale kwa auntie now now because you need to apologize to me with lion.
Chemu upewe lion with bas. Upewe. Yes, I support you. Pewa for, without any questions asked.
Unasikia Kanairo? Come kwa auntie hii kesi iishe, unitumie lion, unispoil.
Bas.
Uni apologize na lion.
Ba na si moja.
Not hata lion moja. I want you to spoil me today because I deserve apology from you.
Chemu si moja. Tatu. Tatu. Chemu tatu. You deserve three lions.
I want you to spoil me today. Naenda nisikize Kiki amalize, akimaliza spoil me because you are my man. I'm not leaving you and I want you to spoil me. I'm not going anywhere. Wacha Kiki amalize story yake. I want you to spoil me today.
Kaa hapo.
Kwa nishamtumia lion hapa hapa kwa hii life yako na ikaishi.
Mimi ningekuwa Kanairo ningekuwa nimempatia mpaka cash up. Wa?
Hapa hapa kwa hii life yako.
Ningempatia, wacha hivyo na pesa ningemnyamazisha behind the scenes.
But anyway, but mapenzi itakuwa ni ya lion surely.
Kanairo, cheza kama wewe.
Mimi myself.
Patia huyo msichana €1,000.
Mhm. Hi guys, Kanairo.
Kanairo, cheza kama wewe.
Mapenzi kilio, tuko na mnyanya anaitwa Sakina. Sakina umezeeka. Tulia, sometimes you have to shut the fuck up.
Wewe attack Sakina at your own peril. We ukuje useme maneno yako but do not attack Sakina here. She's very ana dance kivyake.
Sakina amezeeka mpaka nguo zake zina kama zile mitumba. Eh?
Hapana. No, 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 Amelo, please don't do that. Don't do that.
I will stop it. Pole.
Yeah, stop it. Yeah, just be respectful. Kuja useme kilimekuleta and then bounce. Don't do that.
Okay, done.
Don't do that.
Okay, done.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.